Uzima kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Natamka uzima kwa jina la Yesu.
Madhabahu ni eneo ambalo Mungu hushuka kudhihirisha nguvu zake katika ulimwengu wa roho. Madhabahu ni eneo ambalo Mungu hushuka kudhihirisha nguvu zake katika ulimwengu wa roho. Wafalme wa Kwanza 18. Tutasoma pale. Lakini pia naenda haraka haraka, jitahidi kwenda na spidi yangu. Tuna muda mchache, nataka baadaye tuvunje vunje madhabahu. Wangapi tuko tayari kuvunja vunja madhabahu? Yaani hata kunyosha mkono unyoshi kwa sababu gani? Umekaliwa na madhabahu. Ungekuwa hujakaliwa na madhabahu hata jeuri ungeacha. Lakini kwa sababu umekaliwa na madhabahu, nataka baadaye tukavunja madhabahu tuwe huru kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Lakini pia madhabahu ina sauti kwa wale waliowekwa chini ya madhabahu husika. Madhabahu ina sauti kwa wale waliowekwa chini ya madhabahu husika. Madhabahu ina sauti kwa wale waliowekwa chini ya madhabahu husika. Wafalme wa Kwanza 18 yote. Wafalme wa Kwanza 18 yote. Wafalme wa Kwanza 18 yote. Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 108. Kasome kwa jina la Yesu. Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 108. Mpaka hapo nani ambaye nimemwacha? Ili tukitoka hapo tuendelee kipengele kingine. Nani nimemwacha nyinyi mnaoandika? Mahali popote nimekuacha usiniogope, mimi ni mtumishi tu. Nimekuacha, umesema hapa mtumishi umekimbia haraka haraka kama nanili. Rudia tena, nipo tayari. Okay, andika kabisa hapo. Kuna aina kuu mbili za madhabahu. Kuna aina kuu mbili za madhabahu. Madhabahu ya Mungu aliye hai, aina ya kwanza ya madhabahu. Madhabahu ya Mungu aliye hai. Aina ya pili ya madhabahu, madhabahu ya shetani. Aina ya kwanza ya madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai. Aina ya pili ya madhabahu, madhabahu ya shetani. Madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya shetani. Natumai wote tumeandika. Karibu mtumishi, nisomee Mwanzo 8:20 ambako tumesema madhabahu ni daraja kati ya Mungu na mwanadamu. Karibu.
Maandiko yanasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Haleluya. Haleluya. Ukiona unasema haleluya mtu amenyamaza, kuna madhabahu imemkalia. Yaani kuna madhabahu imemkalia. Haleluya. Amen. Tunazungumza madhabahu ni daraja kati ya Mungu na mwanadamu. Tunafahamu katika mfano wa kawaida, naomba niwe kidogo mwalimu. Katika mfano wa kawaida, kwa mfano hii ni barabara. Alafu mvua ikanyesha, tunaelekea kwenye kipindi cha mvua. Mvua ikanyesha, barabara ikakatika. Maana yake tunasema mawasiliano yamefanyaje? Yamekatika. Sasa ili yale mawasiliano yarudi, inabidi pajengwe nini? Daraja. Ili nini? Watu wa huku Tuangoma na watu wa Kibada waweze kufanyaje? Kukutana. Watu wa Ngoma aje Kibada, wa Kibada aje wapi? Tuangoma. Ndio ninachozungumza kwamba madhabahu ni daraja kati ya Mungu na mwanadamu. Maana hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kuzungumza na Mungu wake pasipo madhabahu. Yaani hata kama mwanadamu yoyote awe hajaokoka, hata kama wachawi, wale wachawi unawaona wale wana madhabahu inayowapatia sauti, wana madhabahu inayowapatia kisemeo, wana madhabahu inayowapatia ujasiri. Haleluya. Kwa madhabahu ni daraja linalomuunganisha kati ya mtu na Mungu wake. Hapa inategemea na mtu anaweza kuwa mchawi na Mungu wake anaweza kuwa ni shetani. Mtu anaweza kuwa ni wewe na Mungu wake anaweza kuwa ni Mungu wa mbinguni. Sema amina. Kwa hauwezi kufanya communication kama hauna madhabahu. Ndio maana wengi hatuelewi. Yaani Wakristo wengi tuna ule wokovu ule wa nimeokoka na mpenda Yesu, wa kuingia kanisani. Tamani kutoka kwenye viwango vya kuwa wokovu wa kawaida. Tamani kuingia viwango vya juu. Tamani kuona watu wanajifunza kutoka kwako. Tamani kuona kuna watu wanasema hakika huyu dada kupitia yeye nimejisikia kumpokea Yesu. Haleluya. Tamani kuwa mtu wa tofauti. Usitamani kuwa mtu wa level zile zile miaka nenda rudi. Yaani wewe Januari mpaka Disemba hujajipigia tathmini. Mimi jamani ikifika Disemba nakaa chini kidogo. Nasema Mungu, hivi nimefanya mikutano mingapi? Nimehubiri semina ngapi? Nimehubiri makanisa mangapi?
Nikigundua kwa kiwango, hata kama mikutano ikawa 10, namwambia Mungu hichi ni kiwango kidogo sana. Natakiwa nisumbuliwe, nimelala, wachungaji wananipigia simu, tumekuandalia mkutano. Yaani mikutano na simu zinagongana 10. Mpaka nashindwa nichague nianze kwa nani, nimalize kwa nani. Ndio viwango ambavyo ninavitaka na nitavifikia kwa jina la Yesu. Anasema kila mwenye kiu na aje kwangu afanyaje? Anywe. Sasa unaingia kanisani unafika unakaa. Tena unaingia unafika viti vimepanguswa, kanisa limedekiwa, unakaa mpaka mafuta ya Bwana. Ibada ikiisha unachukua mkoba wako kama hivi uandiki, unachukua mkoba wako na simu yako, huyo unarudi nyumbani. Alafu unatamani kupanda viwango. Huwezi kupanda viwango kama usipoonyesha juhudi binafsi. Huwezi kupanda viwango kama hujaamua ndani yako. Kwa hiyo tunapozungumzia madhabahu tunazungumzia ni daraja. Daraja, madhabahu ni daraja linalomconnect mtu na Mungu wake. Nuhu akamjengea Mungu madhabahu. Kumbuka huo wakati Nuhu alikuwa ametoka kwenye safina. Ndio kipindi kile watu wameangamizwa, amepona yeye na familia yake. Maandiko anasema akakimbilia kujenga nini? Madhabahu. Angeendelea kuenjoy life kwamba nimebaki mwenyewe na watoto wangu na mke wangu na wanyama, lakini akaamua kumjengea nini Mungu? Madhabahu. Kwa sababu gani? Madhabahu ndio inayoleta connection kati yako wewe na Mungu unayemwabudu. Sema amina. Yaani kama wachawi wanatoa sadaka ili kuimarisha madhabahu zao, alafu kuna mlokole mmoja yuko hapa hashughuliki, watakukaba, watakupangusia mpaka mavi. Yaani watakukaba, watakuachia mpaka harufu za ushuzi. Kwa sababu gani? Haujitambui madhabahu gani unayotakiwa kuitumikia. Haleluya. Haleluya. Kwa madhabahu ni daraja. Wakati mwingine hii madhabahu hii hapa hii, unaweza, si unaona hivi unafika kanisani unatoa sadaka unaondoka. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unapita mahali pagumu sana, mahali pa machozi, huwezi hata kutamka neno, lakini kwa sababu unakujaga hapa, unatumika hapa, unatoa sadaka hapa, hii madhabahu automatically inakutetea. Sijui ninaongea na watu. Kuna sisi wengine tunatetewaga na madhabahu. Haleluya. Ndio maana napenda nikijiposti naandika pale, naandika caption yangu, dada wa madhabahuni. Watu waelewi ninashindiaga madhabahuni. Sema amina. Ukinitafuta ukikuta sipatikani, njoo nitafute madhabahuni utanipata. Haleluya. Kwa sababu nimetambua mtetezi wangu yu hai na anapatikana madhabahuni kwa Bwana. Sema amen. Weka makofi kwa Yesu. Haleluya. Nikasema madhabahu ni eneo lililotengwa kwa ajili ya mwanadamu kumfanyia Mungu ibada. Hii ni simple. Kama hivi madhabahu ni hapa, eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Ndio maana Jumapili ikifika usubiri mpaka upigiwe simu. Njoo kanisani. Unajua. Ndio maana unakuja hapa. Ni nini? Madhabahu. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Ni eneo ambalo Mungu hushuka kudhihirisha nguvu zake katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18. Sijui utanitafutia pale mahali ambako Eliya alipokwenda, alipoambia karibieni Mungu, akaita pale wale manabii bahari, alafu baada ya hapo naye akamwita Mungu wake, Mungu wake akadhihirika.
Okay, ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, nitaanzia 21 hapo. Maandiko yanasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akasema, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ndiyo Mungu, haya mfuateni, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na wamtolee ng'ombe wawili wao, na nitarudia. Kwa hiyo na wamtolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Naye ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli Au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na viembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita.
Asante, asante. Nisomee mstari wa 36.
36, maandiko yanasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Malizia 39.
39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifurifuri, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Amen. Anasema na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye. Nasemaga siku zote huu ushuhuda sitaacha kuushuhudia. Mamangu mwaka 2021 wakati nikiwa Dar es Salaam, nimekuja Dar es Salaam 2020. 2021 mamangu akaumwa, nikapigiwa simu. Ilikuwa nimetoka kanisani Jumapili. Nimerudi niko naangalia tamthilia nadhani. Nilikuwa naangalia tamthilia nadhani. Nikapigiwa simu Iringa, mama yako ameanguka chini, ameparalyze. Huo ugonjwa nilikuwa nausikiaga tu, sijawahi kuona. Unavyo mtu akipatwa anakuwaje. Nikapigiwa hiyo simu, mama yako ameparalyze. Kiukweli kibinadamu nilijisikia vibaya, nilihuzunika sana. Nililia. Nikampigia askofu wangu Nyenye. Mungu ni mwema, huwa apokee simu za usiku sana, kwa sababu anakuwa amechoka, lakini siku ile alipokea. Nikamweleza kwa machozi, baba, mama yangu ameanguka chini, ameparalyze. Tena ameangukia kwenye zizi la ng'ombe. Akasema ngoja nitelemshe maombi huko huko Iringa itaenda. Kwa nini nazungumza huo ushuhuda? Nataka nije hapa kwenye point ya kusema madhabahu ina sauti kwa wale walioko chini ya madhabahu. Babangu akapiga maombi kweli kweli usiku ule. Akaomba kweli kweli. Sasa kikao kikafanyika, dadangu wakati huo yupo kosi ya polisi. Kakaangu yupo, wengi wengi wapo wametawanyika. Mimi ni mtoto wa 4 katika kuzaliwa. Lakini kula zikapigwa kule kijijini, nani ana moyo mzuri, nani ana sifa nzuri, at least alipwe kiasi cha pesa awe anamhudumia mamangu, kwa sababu aliparalyze kiasi kwamba hawezi kujihudumia. Mimi wakati huo nimebaki na mtoto dadangu, mimi nipo mimi na mtoto dadangu, na ni mwanafunzi mdogo primary darasa la 3. Kwa hiyo siwezi kusema niondoke nimwache hapa. Zikapigwa kura, nani aende nani aende, wakakosa. Kijijini sio kwamba kuna watu wema, lakini Mungu alikuwa anaandaa njia ya wokovu. Haleluya. Baadaye wakasema Wania, nenda mwenyewe. Nikachukua safari, nikatoka hapa. Kwanza kabla sijaenda nikafunga tatu kavu. Nikamwambia Mungu umenikusudia niende? Akasema yes. Nikapanda gari nikaelekea Iringa. Nimefika kibao kimeandikwa welcome Iringa. Nikasimama kwenye basi nikamwambia mbingu nazisikie, ardhi ya Iringa naisikie, mizimu ya Iringa ya Wanyalukolo naisikie, ya kwamba mtumishi wa Bwana amekuja mahali hapa. Kila kazi ya ibilisi ikanyamaze kimya na kwenda kutenda kazi za kimbingu tu. Hujasema amina kwa sababu uelewi. Haleluya. Nikaingia mkoa wa Iringa. Nimefika pale, mama yangu yule nilikuwa nimezoea anakuja kunipokea, ananikumbatia, wao mwanangu, jamani nilikukumbuka, ujambo, yani vile shamla shamla. Siku nimemkuta amelala kitandani. Amelala kitandani, hajiwezi hata kuinuka. Nafika pale nimepokelewa begi na nauliza chumba cha mama. Na kwanza nauliza mamangu yuko wapi? Unajua nilikuwa nimechukulia yani simple simple. Wakaniambia mamako yupo huku. Nikawaza ameshindwa kutoka hata sebleni, aje anilaki. Kufika pale mamangu hata kuinuka hawezi. Nikamkumbatia mamangu. Nilishindwa kujizuia, nikalia, wakanitoa wakanipeleka kwenye chumba fulani. Nikafika pale nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, hujanileta hapa nije nimuuguze mama, umenileta hapa nije nimponye kwa jina lako. Nataka nikikaa hapa, huu ugonjwa najua hujaletwa na wewe, umeletwa na shetani, kwa sababu wiki mbili kabla nilitaarifiwa.
Kwamba kuna mtu ameandaliwa kafara nyumbani kwako, wazazi wako, kati ya babako na mamako kuna mtu ameandaliwa. Lakini kwa sababu ninakupenda, nimeacha tu wanusurike, ila watakuwa majeruhi, ila watapona. Na mimi nikamwambia Mungu, huu ugonjwa sio wa kwako, mamangu atainuka. Nikavaa silaha ya kiroho pale pale, nikafuta machozi, nikainuka tena. Ile siku ikapita, siku inayofuata mifungo ikaanza. Mifungo inaanza wiki moja, mifungo inaanza siku tatu kavu. Mimi ndo naamka saa 11 namhudumia mamangu. Mimi ndo na huyo huyo niko peke yangu, ndugu wametawanyika. Hakuna hata ndugu huyo mmoja anayekuja kumuuguza mamangu. Nikamwambia mamangu, akawa ananiambia, mwanangu, nitafanyaje? Ndugu zangu hata niliowategemea wame... Nikamwambia mama, imba tenzi namba 9 na namba 155. Ukiimba hizo ukizielewa utakuja kuniambia. Akasema kwamba mimi sijui sauti. Nikasema soma kama maneno kwenye gazeti. Akasoma pale, hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke, hapana mpozika, yu peke, yu peke, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza, hapana rafiki karabashaka tarabasika. Asante Bwana Yesu. Ngoja tuishi hapo. Wakati nikampatia ile tenzi, akaimba, akajisikia furaha. Akasema kwa kweli hata kama sioni ndugu zangu, lakini kupitia wewe ninaona ndugu zangu maelfu ambao wasionekana kwa macho ya nyama. Nikasema hamna shida mama, picha ndo linaanza. Nikaanza usiku wa manane naamka, nasoma Biblia toka saa 2 mpaka saa 5. Ikifika hapo ninapiga maombi saa 1, nalala saa 1 tu, saa 8 nimeamka. Na nafika pale nabandika mikono, naomba. Sisemi kwamba Mungu mponye mamangu, nasema Mungu mponye Habiba Mtati, namtamka kwa majina yake. Anafumbua macho ananiangalia, mtoto kama amekosa heshima. Nikamwambia tulia, mimi nipo hapa kama mtumishi wa Bwana, sipo kama mtoto wako. Haleluya. Haleluya. Kwanza kabla sijaanza kumwombea, babangu alikuwa na ruti za kwenda kwa waganga. Huu shuhuda siwezi kuchoka. Najua kwenye media wananisikia sana. Na kwa sababu ni my living testimony, lazima niushuhudie kila mahali nitakapokwenda. Nikamkuta babangu ana ruti za kwenda kwa waganga. Anakwenda kuchukua dawa. Nikamwambia mzee, unakwenda kufanya nini? Akasema kuchukua dawa. Dawa za nini? Za kumponya mama yako. Nikamwambia oh. Toka ameanza kuumwa ni yapata muda gani? Mwezi. Kuna nafuu yoyote? Akasema hapana. Sasa kwa nini unaendelea kwenda kuchukua dawa? Akasema tunaamini. Nikamwambia tulia, nimekuja na mzee wa siku. Nimekuja na mzee wa siku. Akisema anaponya hana masharti. Akisema anaponya, anaponya kweli kweli. Akaniambia unajua usinitanie. Nikasema na mimi mwenyewe sikutanii. Niko serious. Haleluya. Akasema nitaacha kwa ajili yako, nami nakupa wiki mbili. Nikamwambia wiki mbili chache mzee, nipe siku 5 tu. Huyu mzee wa siku anakarabati. Haleluya. Anainua mifupa iliyokuwa imekufa, anainua viungo vilivyokuwa vimekufa, anainua mifupa iliyokuwa imeoza. Sema amina. Nikamwambia nipe siku 5 tu. Akasema okay, hamna shida. Nikarudi chumbani nikamwambia Mungu, nimejichomelea. Amenipa wiki mbili, nikamwambia nipunguzie, nipe siku 5 baba, ili nisipate aibu. Huyu mzee akanipiga makofi, nikarudi Dar es Salaam kwa mguu, ponya mama yangu. Haleluya. Mimi ninayezungumza hapa sijigambi, lakini ninayezungumza hapa nimeshafika mpaka maombi ya siku 10 kavu. Sili, unaelewa maana ya kavu? Sili, sinywi. Chakula changu na maji yangu na kinywaji changu ni mate. Nasema hivi nisingeweza kujinadi uongo. Nasema hivi niko kwenye madhabahu ya Bwana. Siku 10 kavu. Sio natafuta mme, usije ukasema au atakuwa anatafuta mme. No. Pamoja na usingo wote, lakini namtafuta Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukijijua wewe ni nani, ukajua majukumu yako ni yapi ya kufanya, hautakaa kizembe kizembe. Hata kanisani hautakaa kizembe kizembe. Watu wengi tumekaa kama hatupo kwa sababu hatujajijua sisi ni kina nani. Lakini ukafahamu wewe ni nani, ukafahamu unapaswa kufanya vitu gani. Nataka nikwambie hautabakia kwenye hizo level za kumtafuta Mungu ambazo upo nazo sasa hivi. Lazima upande viwango vya kiroho. Sema amen. Nikamwita Bwana wiki ya kwanza ikakata. Babangu ananipiga jicho tu. Nikamwambia Mungu, wewe hujawahi kushindwa, endelea kufanya, mimi nakuamini. Nafanya maombi, nafanya maombi. Wiki ya kwanza hiyo imekata tu, inaanza siku yake ya kwanza ya wiki ya pili, siku ya kwanza mamangu akaanza kama vile kuna dalili, kama vile kuna. Nakumbuka siku moja nimekaa jikoni napika, nikasikia Wania. Hata alikuwa hawezi kutamka vizuri siku akatamka, meno akaachia. Ganzi ilikuwa inamkamata mdomoni hivi.
Inamshikamanisha meno. Sikio nikaitwa kwa nguvu. Unajua kijijini mtu nyumba iko hapa, jiko lipo kule, si tunafahamu eh? Jiko lipo kule. Kwa aliniita kutoka hapa, sauti nikasikia mpaka kule. Nikasema Mungu wangu, amepata na kitu gani? Nikakimbia. Nafika pale nilimwacha amelala. Kumbuka alikuwa akilala hivi ili ageukie upande ule, unakuja kumgeuza. Yaani alikuwa hajiwezi. Nikashangaa nimekuta mtu amesimama. Haleluya. Haleluya. Nashangaa ninaingia chumbani namkuta mama yangu akiwa amesimama. Nikauliza amekusimamisha nani? Akasema mimi mwenyewe sijui. Nilisikia kitu kama sauti kinaniambia simama, nikajisikia kusimama. Haleluya. Nikamwambia ni Mungu amekusimamisha. Nakumbuka siku ile nilimshukuru Mungu pale chumbani. Nikamwambia Bwana, ni nani aliye kama wewe? Pale mahali ambapo ndugu zetu wametukatia tamaa, lakini wewe Mungu unainuka tena ili kutuonekania kwa msaada wako. Haleluya. Kuna watu walitangaza mauti. Kuna mtu alisema kwamba ninampatia wiki 2 yule mama anakufa tunamzika. Nikasema Mungu, kama alivyotangaza mauti kwa mama yangu, mauti kaingia nyumbani kwake kwa jina la Yesu. Yule mama amekaa siku 3 amefariki. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu anakutetea hata kama kuna madhabahu zilikuwa zimekushika. Haleluya. Mama yangu akasimama. Nilimshukuru Mungu siku hiyo. Nilinena mpaka Kihehe. Haleluya. Haleluya. Nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu asante. Kwa sababu pale walipotegemea twende kwa waganga, walipotegemea twende tukaague huko, sisi tumeenda madhabahuni kwa Bwana na Bwana ametuonekania. Sema haleluya. Nikamwambia Mungu, hii ni hatua ya kwanza, nataka hatua nyingine mpaka hatua ya 5. Nikiwa nimeendelea kukaa pale, mamangu ajui mimi nafunga, napika wanakula, mimi niko kwenye mfungo tatu kafu. Mpaka nasahau na kufungulia. Nipo kwenye mfungo wiki nzima. Nafungulia kidogo tena kesho nimeingia kwenye. Babangu akaniambia, mwanangu, utakonda mwisho utaisha. Uwe unakula, unaomba, unaomba kuna kula. Mbona Mungu anasikia? Nikasema haujui Mungu ninayepigana naye mimi. Haujui Mungu anayenipigania. Haujui ni madhabahu gani ambayo ilikuwa imekuja juu ya mamangu. Ndio maana unasema tu, unaongea like simple. Huyu hapa ili apone anampaswa Mungu kweli kweli. Anatakikana maombi ya nguvu kweli kweli. Haleluya. Nikapiga prayer. Hivi sasa hivi ninaongea, ushuhuda ni mrefu, hatuwezi kumaliza leo. Hivi sasa hivi naongea, sema aha. Una shauku ya kujua? Sema aha. Mama yangu amepona, anatembea. Amepona, anatembea na ameokoka. Yaani kubwa kuliko ni ameokoka. Alikuwa ni mpika pombe maarufu pale kijijini. Kwa sisi Wahehe kuna pombe moja tunaita msabe. Pombe moja inaitwa msabe na kimbumu. Yaani hiyo mamangu alikuwa, nadhani pastor ananielewa kidogo. Hiyo pombe ya msabe na kimbumu pale kijijini hakuna mtu alikuwa anajua kupika zaidi ya mamangu. Kwa hiyo siku hiyo akipika watu wanajaa hapa mpaka kwenye migomba ile kule ile. Afu mimi nimeokoka. Harufu iliyomo ndani nikianza kutembea sebuleni mpaka chumbani kwangu nasikia kizunguzungu na yumba yumba. Harufu ya pombe, msabe na kimbumu. Lakini nikamwambia mama, nikikuombea ukapona, pasipo kuokoka wanakuchinja kama kuku. Kweli, kwani fanyaje? Piga magoti nikuongoze sala ya toba. Vile vile mgonjwa akapiga magoti, tukapiga sala ya toba, amempokea Yesu. Kwa sasa hivi upako dabodabo, amempokea Yesu, ni mzee wa kanisa, alafu pia amepona. Sema amina kwa Yesu. Sema tena amina kwa Yesu. Usipojitambua madhabahu zinaweza zikaharibu familia yako. Usipojitambua madhabahu zinaweza zikakandamiza familia yako. Tumesema kuna aina kuu mbili za madhabahu. Madhabahu ya Mungu kama hii hapa, lakini pia madhabahu nyingine ni ya kishetani. Kwa hiyo kama unakuja kuabudu madhabahu, kama unachukua muda wa kukaa hapo. Sio unaona hivyo ulivyokaa hapo, umetulia, unasikiliza utulivu wa Mungu, unamsikiliza Mungu. Kuna wachawi na waganga pia wako huko wanasikiliza kwenye madhabahu ya shetani wao. Siku moja niko nahubiri ile somo kwenye, ilikuwa ni Tungi nadhani, Tungi. Shangwe pale panaitwa Sifa za Yesu, kanisa moja la AGT. Niko nahubiri tu hivi kama ninavyohubiri hapa. Kumbe kuna mtu mmoja huko anateswa na madhabahu. Akatoka, ni familia ya Kiislamu. Akatoka huko uliko baba, mama na mtoto, wakafika wakaingia. Mimi niko naendelea kuhubiri pale, namaliza maliza maombi, alinikuta niko mwishoni mwishoni. Namaliza maliza maombi, namaliza maliza maombi, ameingia mtu ameinama hivi akafika kwenye kiti akakaa akaanza kulia. Sasa baadaye mchungaji anakaribia kufunga ibada, Shemasi anakuja kumwambia kuna mtu ana neno, anasema anataka kuokoka, amemsikia mhubiri, amebarikiwa. Mchungaji ikabidi aseme njoo. Akaja akasema, jamani, kabla sijatamka chochote, nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa nimelala.
Nikasikia huyu mtumishi anaongea somo la madhabahu. Kwa alivyoelezea, mimi ni mlengo 100%. Amekuja kwa ajili yangu. Nimekuja hapa niokoke ili madhabahu ya Mungu inipiganie. Haleluya. Alafu kuna mtu huko hapa umeokoka, una take it simple. Yaani naongea madhabahu alafu unaelewa kama uelewe. Natamani Mungu akufungulie ufahamu upate kuelewa. Natamani Mungu afungue ufahamu wako upate kuelewa. Kuna aina kuu mbili za madhabahu. Kama wewe unatumika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kuna madhabahu pia ya shetani. Watu wengi leo hatujielewi, tuko neutral. Yaani kwa Mungu upo, kwa shetani upo. Nataka nikwambie, Mungu anasema bora uchague kuwa moto au baridi. Ukiwa vuguvugu anafanyaje? Anakutapika. Mungu hana muda na mtu ambaye yuko vuguvugu. Anataka kama kweli umeamua kuokoka, okoka kweli kweli. Kama kweli umeamua kuokoka, okoka kweli kweli. Tunao walokole wengi hapa, pastor. Tunao walokole wengi hata hapa tupo. Mimi siwezi kukuficha. Tuko hapa wengi. Tukimaliza hapa tuna ibada ya huko ya maji ya upako na mafuta ya upako. Umeshapigwa. Yaani ukiwa unasema umeokoka na bado unatumia mafuta ya upako na maji ya upako, umepigwa zamani. Yesu anapoondoka hakuacha kisaidizi. Yesu hakuondoka hakusema kwamba mtachukua mafuta mtawagawia watu. Alisema kwa jina langu mtatoa pepo. Kwa jina langu mtainua hata vilema. Kwa jina langu mtafufua hata wafu. Kwa jina langu. Hapa huwezi kupiga makofi kwa sababu ukiangalia hata kule chumbani kwako una mafuta ya upako. Alisema kwa jina langu mtainua hata watu wasiojiweza. Kwa jina langu mtafufua hata wafu. Sema amina. Lakini tunao walokole leo wana Yesu wa mkopo. Unaye Yesu lakini ukitaka kulala unajimwagia mwagia vimafuta, unajipakapaka maji, umefilisika kiroho. Yaani wewe umefilisika. Yaani ukiwa unamiliki vimafuta vimaji na unasema umeokoka, nataka nikwambie umefilisika. Yaani ni sawa sawa na yule mfanyabiashara aliyekuwa na biashara nzuri alafu mtaji wote ukaenda shwa. Ni sawa sawa na wewe. Tunayemtegemea Yesu anajitosheleza. Yaani mimi mamangu alipona, dawa za kiganga zenyewe ziligonga mwamba. Mungu aliamua alithibitisha jina lake pale. Sema amen. Mamangu alipona, hakuna chumvi ya upako, hakuna stika ya nabii wala mtume, lakini jina la Yesu tu ndilo ambalo lilitumika mahali pale. Haleluya. Nilipomuita Ebeneza akashuka kama Mungu wa msaada, akaweza kumponya mama yangu. Sema amen. Unasema ninahangaika mtumishi miaka mingi, ndio maana ninahangaika. Kuna mtu mmoja nikamwambia rafiki yangu, leo upo kwa nabii huyu, kesho upo kwa mtume huyu, kesho kutwa kwa kuhani huyu. Unasema umeokoka, unahangaika nini? Akaniambia kuhangaika ndugu yangu, aliyeokoka hana mahangaiko. Aliyeokoka anamfahamu Mungu aliyemuita. Aliyeokoka anamfahamu Mungu anayemtumikia. Aliyeokoka anafahamu madhabahu gani anaitumikia. Aliyeokoka anafahamu ni Mungu yupi aliyemuita. Haleluya. Hata kama ukapita kwenye kipindi kigumu, njoo madhabahuni, njoo mlilie Bwana, mwambie Bwana ninafahamu. Hata kabla ya kupita kwenye hili gumu, yako mengi ambayo umenitendea. Kama ulivyonitendea kwenye yale, hata katika hili utanitendea. Haleluya. Haleluya. Mimi nikiwa napita kwenye gumu fulani, ninapomwendea Mungu sianzagi Baba, unajua. Baba, sijisifu. Lakini kidogo nimekuwa kidogo kaeneo hako. Naanzaga Mungu, unakumbuka kwenye elimu yangu ulinitetea sana. Nilisoma kwa shida, nilikuwa naishiwa ada. Lakini wako watu walikuwa wanadanga wanapata ada. Mimi mtumishi wako nahubiri madhabahuni nakosa ada. Nilikulilia sana. Hakuna mwaka niliohangaika mimi katika wakati nasoma chuo kama mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Nimehaso. Ikabidi ninapomaliza semester ya mwaka wa pili, ninapoingia mwezi wa mwaka wa tatu sasa, naanza semester ya kwanza, nikakula agano na Mungu. Nikamwambia Mungu, nilipopita mahali hapa sasa ya nini? Yatosha. Ninataka sasa hivi mpaka ninavyoanza mpaka namaliza masomo yangu nifaulu vizuri, ada yangu nilipiwe vizuri tena kwa wakati. Alikuwa ananilipia ada mimi ni kaka yangu hajaokoka. Automatic tu alinichukia. Siku moja akanitumia message ngumu akaniambia, ingekuwa kama sio baba na mama kuwa hai, ningekukana, lakini naogopa laana za wazazi. Nikamwambia kama kuna kosa nimewahi kukosea naomba niambie, niombe msamaha yaishe. Akasema hamna, sijisikii tu wewe kuwa ndugu yangu. Kwa haraka haraka unaweza ukaona, hey, kwa jina la Yesu mimi Mungu kwani mimi nimefanya nini? Unaweza mpaka ukaanza kwani bei gani? Hamna shida, nipotezee. Tulio wa rohoni tunatambua ya rohoni, tunadili nayo rohoni rohoni. Haleluya. Wakati namwombea mama yangu Iringa, pepo lililipuka likasema kwamba tumeweka moyo wa jiwe kwa kaka yake asimsomeshe ili tu huyu dada, kwa sababu akisoma ataokoa wengi. Na ni kweli, niko field, watu wanakuja wanaeleza matatizo yao, wanajua hili tatizo hili sio la kiserikali, tatizo hili ni la kimungu. Na dada njoo mara moja. Tunaenda pale chooni, nafika nabandika mikono, pepo. Lakini kule watu wa serikali hawajui. Sasa mtu anakuambia kwamba nilikuwa kwenye ndoa yangu, ghafla tu mume wangu ameondoka, ameniacha. Upo hapa kufanya nini? Naomba, nimesoma gender issue and development jamani, mambo ya jinsia na mambo. Kwa hiyo ukiona umezalisha huko fulei, utanikuta mimi hapa. Hapa madhabahuni kama mtumishi, kule utanikuta kama afisa ustawi. Haleluya. Kwa hiyo kwa tunauliza, kwa hiyo nini? Nataka mume wangu aandikiwe au anakuja kuleta matumizi kila baada ya wiki sijui shingapi shingapi, najua. Piga vizuri macho rohoni. Huyu amekamatwa na mapepo. Njoo dada mara moja. Njoo mara moja. Yule wale walio pembeni wanajua basi tunaenda kuongea nini. Nafika pale bandika mkono, anafunguliwa na kwenye ndoa yake anarudi. Kwa kuzimu ilichungulia. Huyu akipata elimu ataokoa wengi. Tumfinye kwenye ada. Mimi rafiki yangu kwenye mwaka wa kwanza na mwaka wa pili nimepita pagumu. Sala, nimepita pagumu. Endelea kumwamini Bwana. Nimepita pagumu. Kuna wakati nimefukuzwa, nimeenda na ID yangu mezani pale tunafanya mtihani. UE. Tunafanya mtihani, nafanya mtihani pale pale nimeweka ID. Anakuja msimamizi anaiangalia ID anasema invalid. Invalid maana yake muda wake wa kutumika umeisha. Toka. Siambiwi ondoka, toka. Afu darasani ambako ile darasa ambalo nasoma nalo, hiyo kozi ambayo nasoma nayo, wanajua mama mchungaji. Ile jina langu halisi walijua. Wanajua kama mama mchungaji. Kwa hiyo wanashuhudia mama mchungaji ameinuka, amebeba peni, amebeba ID, anarudi. Mama mchungaji. Natoka na majonzi moyoni, lakini namwambia Mungu sikatishwi tamaa. Haleluya. Ninatoka pale nje, nimesoma Mwalimu Nyerere. Natoka pale nje getini, nakuta kuna watumishi wanahubiri, Yesu anaokoa, sema amen. Yesu anaponya, sema amen. Nasema sasa hivi saa 3. Nikirudi nyumbani nitakufanya kitu gani? Ngoja nikahubiri injili. Nafika pale na mimi nakamata mic. Yesu anajua kulipia deni. Usiishie kudanga, Yesu analipa ada yako. Usiishie kudanga, Yesu analipa kodi yako. Wale wale niliosoma nao darasa moja, wale wale naofanya nao mtihani wameshuhudia nikifukuzwa. Wanakuta pale nahubiri Yesu analipia ada watu. Siku moja niko pale nahubiri Yesu analipia ada watu, usiishie kudanga. Wakaniangalia, niliwaona walikuwa wawili. Wakaniangalia wakasema, wakawa wanaongea ongea, wananionyesha vidole. Wanaongea ongea, wanaonyesha vidole. Baadaye wakagonga pa. Kwa haraka haraka tu pale nikajua watoto kwa wameongea. Anasema Yesu analipia ada. Huyu si ndo amefukuzwa chuo huyu. Jamani makubwa pa. Na mimi nikasema usituone tu hivi tulivyo. Baba anatuwazia mema. Haleluya. Yaani pale pale kuna watu wanabarikiwa, lakini mimi tayari nimefukuzwa ada. Na nikamwambia Mungu, nikawa nikirudi nyumbani namwambia Mungu, Mungu, umeona walivyogonga wale rafiki zangu? Wamegonga pa. Na mimi nataka nigonge na mbingu nilipie ada. Na mimi nikagonga na mbingu kwenye maombi pa, akanilipia ada. Sema amina kwa Yesu. Kuna mahali huwezi kuchomoka kama usipoamua kuchomoka. Kuna hatua huwezi kupiga kama usipoamua kupiga hatua. Haleluya. Usiishie kubaki level zile zile, kubali kunyofoka kwenye hizo madhabahu. Haleluya. Wangapi wananielewa mahali hapa? Okay, tukimbizane kidogo, muda wangu. Mmechelewa kunipa muda mtumishi, utajua itabidi uje unipatie ratiba niishie saa ngapi. Vitu vinavyojenga madhabahu. Kwa nini tunaongelea madhabahu? Ili madhabahu isimame. Andika hapo vitu vinavyojenga madhabahu. Vitu vinavyojenga madhabahu. Hakuna madhabahu pasipo msingi. Yaani tuseme kwa mfano hakuna nyumba pasipo msingi. Huwezi tu kufika hapa ardhini, ardhi hivyo iko hivyo, unaweza kupanga matofali, simenti. Tutaenda kukupima kidogo akili. Lakini lazima uweze kuchimba msingi. Utapitisha mle kama unataka kupitisha vitu gani unapitisha, then tofali zinakuja, udongo, mchanga, sijui vitu gani, simenti na vitu gani vitakuja mpaka nyumba ije kuwa nyumba. Kuna vitu vimegharimu ili iitwe nyumba. The same to madhabahu. Ili madhabahu iitwe madhabahu, kuna vitu vinavyofanya madhabahu iwe madhabahu. Jambo la kwanza, Mungu wa madhabahu. Mungu wa madhabahu. Tutaandika alafu nitakuja nihubiri. Mungu wa madhabahu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20. Yoshua 9:9. Jitahidi kwenda haraka kidogo, nataka baadaye tuombe. Vitu vinavyojenga madhabahu. Mungu wa madhabahu. Wafalme wa Kwanza 18:24, Yoshua 9:9. Kitu cha pili, kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu. Mambo ya Walawi 1:15. Kuhani wa madhabahu. Mambo ya Walawi 1:15, Ebrania 5:1, Walawi 4:20. Nakimbia na wewe jitahidi kukimbia.
Kuhani wa madhabahu, Mambo ya Walawi 1:15, Waebrania 5:1 na Walawi tena hiyo hiyo 4:20. Kitu cha tatu kinachojenga madhabahu, sadaka. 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 Sadaka, sadaka. Wafalme wa Kwanza 18:23. Wafalme wa Kwanza 18:23. Sadaka. Wafalme wa Kwanza 18:23. Kitu cha nne kinachojenga madhabahu, washiriki katika madhabahu. Washiriki katika madhabahu. Jitahidi kuwa spidi kidogo. Washiriki katika madhabahu. Kitu cha nne ni washiriki katika madhabahu. Kitu cha tano kinachojenga madhabahu ni nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Kama kuna mtu nimemwacha mahali, niambie mapema ili tuweze kuweka mambo clear afu niendelee kuhubiri. Na tutakuwa tumeishia hapo kwa siku ya leo. Vitu vinavyojenga madhabahu, namba 1 ya Mungu wa madhabahu, Wafalme wa Kwanza 18:24, Yoshua 9:9. Kitu cha pili, kuhani wa madhabahu, Walawi 1:15, Ibrania 5:1, Lawi 4:20. Kitu cha tatu, sadaka, Wafalme wa Kwanza 18:23. Kitu cha nne, washiriki katika madhabahu. Kitu cha tano, nguvu ya madhabahu, Wafilipi 4:13. Haleluya. Tunaanza na Mungu wa madhabahu. Unajua kuna sisi kama kwa mfano kama sisi hata tukiingia kwenye maombi hapa baadaye tutaanza vunja madhabahu, piga madhabahu, vunja madhabahu. Hata mti huwezi tu kufika kwenye mti ukaukata majani ukasema asante Mungu nimekata mti. Lazima uanzie kwenye nini? Mizizi. Yaani ili mti usiendelee kuwa mti, pamoja na kwamba yote utakata matawi, utakata kile kinini, lakini baadaye lazima uifikie nini? Mizizi. Kwa huwezi kuvunja madhabahu kama usipojua principle za kuvunja madhabahu. Kama usipojua vitu gani vinavyoshika madhabahu ili uvivunje. Nataka nikufundishe nini? Usiishie tu kuwa muombaji mchanga. Unaomba kwa kukariri. Umesikia mhubiri hapa anahubiri, piga piga madhabahu zao, vunja madhabahu. Na wewe unakariri vunja madhabahu, piga. Jua vitu gani vya kuvunja katika madhabahu. Namba 1, Mungu. Yaani kama wewe unapokuja kwenye hii madhabahu, maana yake unaamini kwamba kuna Mungu, eh? Si unaamini kwamba kuna Mungu? Basi hata wachawi na waganga wana Mungu wao ambaye wanajua huyu tukimuomba anajibu kwa moto. Haleluya. Huyu tukimuomba anaachilia majibu. Haleluya. Nampenda Elia katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Tusome kwanza hilo andiko tu inatosha. Wafalme wa Kwanza 18:24. Anaposema nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu. Nampenda Elia anasema nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu. Kwanza angalia hiyo Mungu kwenye Biblia ni Mungu ya herufi ndogo. Maana yake alimaanisha kile kimungu kisichokuwa na kazi. Kwa sababu Mungu wa mbinguni huwezi kumaanisha kwa Mungu wa herufi kubwa. Ukiona hata mpendwa mwenzako anakutumia message Bwana Yesu asifiwe, alafu ameandika Yesu herufi ndogo, mwambie Yesu yupi unayenisalimia naye? Yesu tunayemjua sisi anaanzia herufi kubwa. Haleluya. Lazima tukue tujue. Mtu anakuandikia Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Bwana yenyewe kaandika BWN. Yaani Bwana Yesu asifiwe unaifupisha. Hivi unamfahamu Mungu kweli? Lakini message za kuchati unamwambia bibi wako nakupenda sana. Hujawahi kuandika kifupi. Hujawahi kuachacha maneno pale. Unaandika sentence imekamilika. Nakupenda sana. Lakini Bwana Yesu asifiwe unaandika BWN. Yaani kwanza message za namna hiyo sizipendi. Andika Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu. Hebu mtukuze Mungu, iwe kubwa, herufi kubwa, kuhakikisha kwamba yeye ni mkubwa. Haleluya. Kama unielewi utanielewa tu. Angalia Elia hapa akasema nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu. Mungu herufi ndogo. Alimaanisha yule Mungu asojibu. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, herufi kubwa. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema maneno haya ni mazuri. Kitu kimoja ambacho manabii bahari hawakuelewa, mahali ambako yuko Mungu wa mbinguni, hata ingeitwa miungu ya Kihehe haiwezi kuongea lolote. Kwa sababu gani? Mungu ashei utukufu na mwanadamu. Mungu ni Mungu wa miungu. Manabii Baali kwa sababu hawana signal za rohoni, wenyewe wakasema okay Elia, haya ni maneno mazuri, hamna shida, hamna shida, ngoja tumuite sisi Mungu wetu na wewe umuite Mungu wako. Kajiangalia namba yao ni kubwa, Elia mtu mmoja atatushinda huyu. Wakakaa pale, ita Mungu wao.
Ita Mungu wao, Mungu wao akujibu. Mungu Baali alijua akiwepo Mungu huyu Jehova Mungu wa mbinguni, hakuna namna mimi ninaweza nikaitika mahali hapo. Na ndio kitu natamani kufundisha kwenye madhabahu. Ukifahamu Mungu unayemtumikia, hakuna namna miungu ya kwenu itakunyanyasa kama ukafahamu kumtumia vyema Mungu wa mbinguni. Haleluya. Nilipofika Iringa nikamwambia Mungu wa mbinguni, nikamwambia Mungu, nimefika mahali hapo, umesema kila mahali atakapokanyaga mtumishi wangu nimempa kumiliki. Nimefika mahali hapa nimemiliki juu ya utawala wa miungu ya Kihehe, juu ya utawala wa miungu ya familia yangu, juu ya utawala wa miungu ya kina Mdesa. Nimefika mahali hapa nimemiliki pamoja na wewe. Haleluya kwa Yesu. Nimefika pale mamangu alikuwa ananiambia kila siku nakabwa. Wananikaba mpaka wananikalia. Yaani kunikaba tu haitoshi, mpaka wananikalia wananifanyia fanyia hivi shingoni. Nikasema kuanzia leo nimefunga ukurasa. Akaniambia pia nikiwa nimelala nasikia bundi wanalia kiasi ya kwamba yani wanaanza kulia toka saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Wanapokezana tu. Haleluya, ubarikiwe. Haleluya. Anasema bundi wanalia, haitoshi, ndani nyumba yetu ilikuwa kabla ilikuwa haijakamilika vizuri. Akasema kuna hao panya kama 20 hivi wanaanza kuzunguka kona hii, wanaenda wanarudi mpaka kona hii tena. Wakikamilisha mizunguko hiyo wanaondoka. Nikasema nafikiri panya buku, sio panya buku. Au ni panya wale panya wa rohoni. Sema amen. Wale panya kweli kweli wale wa rohoni. Au sio panya kama unavyoona panya buku. Au ni panya wa kiroho. Nikasema nitaingia rohoni, nitawaharibu rohoni, rohoni huko huko. Nimepiga kwanza, nimefika tu nimepiga maombi, hakuna cha panya, hakuna cha bundi mpaka leo. Kwa sababu gani? Ukimfahamu Mungu unayemtumikia. Nataka nikwambie, ukimfahamu huyu Mungu unayemtumikia, hakuna madhabahu itakayopata nafasi kwenye maisha yako. Hujasema amina kwa sababu hujanielewa. Ukimfahamu Mungu unayemtumikia, kwamba jina lake ni Jehova, kwamba anaitwa Adonai, kwamba anaitwa Jehova Nisi, hautapata shida na miungu. Haleluya. Hautapata shida na mizimu ya kwenu. Lakini wako watu hapa, tutakwenda kuomba hapo, utaona kuna watu wanateswa mpaka na mizimu mpaka leo, na yupo kwenye wokovu zaidi ya miaka 5. Kwa sababu gani? Hana ufahamu juu ya madhabahu. Ukifahamu madhabahu hii unayoitumikia kwamba ina Mungu aliye hai, nataka nikwambie miungu haitakupatia shida. Nataka nikwambie mizimu haitakupatia shida. Utakuwa juu ya miungu yote, utakuwa juu ya mizimu yote. Sema amen. Kitu cha pili kinachojenga madhabahu ni kuhani wa madhabahu. Unaiona hii madhabahu hii hapa? Tunaamini kwamba pana Mungu hapa, si ndio hivyo? Kama pana Mungu, hatuwezi tu tunafika hapa tunaweka mikono hivi. Mungu anaongea wanangu, wanangu, wana. Anamtumia mtumishi wake. Huyu ni kuhani. Huyu ni kuhani. Haleluya. Kwa hiyo huyu ni kuhani wa Bwana. Mungu kuna vitu hawezi kuongea nawe direct, anapitisha kwa kuhani wake. Na ndio maana mtu ambaye anamnyodoa nyodoa mchungaji, yaani anamchukulia kama mshikaji wake, unamchukulia ize ize, umchukulie kama mpaka mafuta wa Bwana, hata baraka sahau kuzipata. Yaani huo umemzidi umri, huo umemzidi uchumi, huo umemzidi nyumba nzuri, huo umemzidi kipato, huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Afu Mungu alivyo. Yaani wewe unaweza kuwa unafanyia benki, mimi hapa sijaajiriwa bado, niko jobless. Lakini nafika hapo Mungu kuna vitu ananionyesha. Wewe unayefanyia benki unaweza ukapigwa na mapepo, mimi ndo nikakusaidia mapepo akatoka. Hivi hivi hata shilingi 100 sina. Hivi hivi hata muda mwingine nauli nimeomba tu hata ya kuja hapa. Kwa sababu gani? Mungu anavitumia vinyonge ambapo wewe unaweza kuvidharau kwa macho ya nyama. Haleluya. Na ndivyo alivyo Mungu wetu. Kwa hakuna madhabahu isiyokuwa na kuhani. Kila madhabahu ina kuhani. Utaniambia kwamba okay, umesema madhabahu ya Mungu kuhani ni huyo hapa tunajua. Madhabahu ya kichawi je? Au madhabahu ya giza je? Madhabahu ya giza kuhani wake ni waganga. Ni waganga. Haleluya. Babake Gideoni, kitabu cha Yoshua nadhani Yoshua kama sijakosea. Kitabu alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni alipoitwa aende akavunja madhabahu ya baba yake. Maandiko yanasema baba yake alikuwa ni kuhani wa Mungu Baali. Maana yake alikuwa ni mganga anayeleta majibu. Yaani upande wa giza bosi wao ni shetani, alafu kuhani wao ni nani? Ni mganga. Kwa maana hiyo mganga, ndio maana ukienda kwa mganga, kama kuna mtu alishawahi kwenda kwa mganga, unafika pale atafanya vimbwengo vyote, unakaa hapo, utaongea shida yako, shida yako ni nini, unaongea. Anaanza pale prrrr.
Jamani, usije ukasema ulishawahi kufanya hizo kazi ni hamna. Tunaangalia kwenye movie. Haleluya. Anaanza pale prrrr, ni nini? Anaiuliza mizimu sijui na vitu gani kwamba huyu mtu ana shida hii. Je, tumsaidiaje? Maana yeye mwenyewe pia hawezi pasipo kuuliza. Mtu anakuambia hata mganga naye anamuomba Mungu, sio Mungu huyu, ni Mungu mkuna. Ukiona mtu anakuambia hata mganga naye anategemea Mungu, mwambie sio Mungu wa Israeli, ni Mungu wa kiganga na kichawi. Sema amina. Kwa hata yeye mganga pia anauliza, anapiga pale prrrr, anauliza majibu. Ni hivyo hivyo hata sisi huku kwetu tunao makuhani ambao ni hawa wanajua mahali pa kwenda kumlilia Mungu. Kuna shida unaweza kuja kumlilia mchungaji, mchungaji, kwa kweli napita mahali pagumu, sizai. Toka nimeolewa na miaka 9 kwenye ndoa yangu sina uzao. Anajua mahali gani pa kwenda kumlilia Mungu. Haleluya. Mungu anapitisha, anamwambia mwambie huyu mtumishi atoe sadaka ya kitu fulani. Akitoa sadaka ya choo, akikarabati kile choo peke yake, nitaachilia uzao kwenye nyumba yake. Haleluya. Yaani kuna vitu vingine. Okay, hii nataka niongee point nyingine. Ngoja tuendelee point nyingine ya sadaka. Point nyingine sadaka. Wafalme wa kwanza 18:23. 18:23. Anasema kwamba kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili. Hivi unafikiri hii ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni sadaka. Haleluya. Ilikuwa ni sadaka. Anasema Elia, kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, nao wajichagulie ng'ombe mmoja wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Elia, sikiliza vizuri, naomba Mungu afungue masikio yako. Elia hakuwaagiza tu manabii Baali watoe sadaka, hata yeye pia alifanyaje? Alitoa. Kuna vitu, sio kila kitu mpaka maombi. Na sikwambii uache maombi. Maombi ni muhimu sana. Niliyeko hapa maisha yangu ni maombi. Yaani mimi raha yangu, starehe yangu maombi. Ukinipigia simu kaniambia dada Wania tuingie maombi, nilikuwa na shida naomba tuingie maombi siku 3 kafu. Yaani hiyo ndo furaha yangu. Kwa hiyo sikwambii uache maombi. Kuna vitu vingine hauwezi kutendewa kama usipomtolea Mungu. Hakuna madhabahu bubububu, kila madhabahu ina sadaka. Kama uniamini, angalia upande wa giza. Unakuta huyo unasikia mtu amekufa, unasikia hiyo kafara hiyo. Kafara ni nini? Kafara ni sadaka. Hata kule wana zile principles zao kwamba ili upande cheo kazini inakupasa utoe sadaka. Ili uendelee kitu fulani inakupasa utoe sadaka. Hata kwetu sisi madhabahu yoyote haiwezi kujengwa pasipo kuwa na sadaka. Nataka kumaanisha nini? Kuna mahali wewe Mungu hawezi kukupeleka pasipo, yani usisubiri mpaka michango. Jamani tuchangiane, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000, tukakarabati choo cha kanisa, sio cha mchungaji. Kuna wakati mwingine Mungu amekuangalia ile ombi umeomba masaa mengi sana, umeomba miaka mingi sana. Anachokitaka kitu kimoja tu, chukua hiyo laki ngapi yako mkononi, mwambie mchungaji hela hii hapa, ita mafundi, choo kikarabatiwe. Huwezi kusema amina kwa sababu una ubairi. Lakini ukiamua kuamka, kuna maombi unaweza kuwa unaomba miaka mingi haujibiwi. Kumbe wakati mwingine Mungu anataka toa tu, chomoa laki nne yako, peleka pale kile choo kikarabatiwe. Tena sio tu kikarabatiwe, kijengwa kingine kizuri. Unamaliza tu kujenga na muujiza wako huu hapa. Nikwambie kitu, kama sadaka ingekuwa kitu cha kipumbavu, kuzimu wale wachawi wale wenzetu wangekuwa hawatoi sadaka. Mtu anatoa mpaka mama yake mzazi, anatoa mpaka baba yake mzazi, anatoa mpaka mtoto. Yaani mama anatoa mpaka mtoto wake aliyembeba miezi 9 ili tu apande cheo, ili tu aendelee kimaendeleo, ili tu awe salama huko uchawini. Alafu mimi na wewe tukisemesha kujenga choo, unasema we nani? Kwanza hii sauti ya kimizimu toka, inataka kunifilisi. Sauti ya mizimu. Wakati mwingine Mungu anataka utoe sadaka ili akubariki. Haleluya. Anataka utoe sadaka ili madhabahu zikuachie. Haleluya. Kwa hiyo kuna madhabahu zipo zimetukamata pia. Kuna watu tuko hapa tumeshikwa kisadaka. Yaani maisha yako kuna namna hauendi kwa sababu kuna sadaka ilitolewa. Pa. Hawa hawawezi kwenda. Nijitolee ushuhuda mwenyewe. Wakati mwaka 2020 ndio nilipoanza kujitambua kwenye mambo ya kimungu. Nikawa namwambiaga Mungu, sitaki tu niingie kwenye maombi ya kubuni. Nataka niingie kwenye maombi kwa maelekezo. Niambie kwamba hapa umebugi, omba hivi, omba hivi. Mungu ni mwaminifu. Akawa ananionyesha jambo, kwa mfano kwenye swala zima la ndoa. Akaniambia, mwanangu, Kwenye familia yenu, sio tu kwenye familia, kwenye ukoo wenu walishaga hapa, hamtakuja kuolewa katika hali ya utakatifu. Yaani ili uolewe lazima kwanza uzini ama upigwe mtoto afu ndio uje ufunge ndoa madhabahuni. Yaani sio kwamba kutakuwa na ndoa, ndoa ipo, lakini lazima kwanza upitiwe. Kiswahili cha vijana, upitiwe kwanza afu ndio uje ufunge ndoa. Akasema na ukiokoka, ukiolewa au ukioa bila kupitiwa unakufa au unaugua kichaa. Na iko kitu kweli nimekiona kwenye familia, kwenye ukoo. Kuna mtoto wangu, mtoto mmoja wa shangazi yangu na ni mchungaji. Alioa katika hali ya utakatifu sana. Amekuwa katika maadili. Amemchukua binti katika hali ya ubikra. Wamefunga ndoa, hata honeymoon hapajakalika, binti kaugua kichaa, kakimbia. Kakimbia honeymoon. Watu wanasema huyu binti alizoea uhuni. Hakuzoea uhuni, ni madhabahu zinadai kwamba kwa nini umetutoroka. Mungu aliponionyesha hivyo 2020 nikamwambia Mungu nataka nifanye nini? Akasema kazi yako nimekuweka ili kubomoa, ili kuvunja, kisha kujenga na kutengeneza. Haleluya. Nikaingia kwenye maombi toka 2020. Sio kwamba namtaka mume, ila naombea maombi kukomboa ndoa yangu. Haleluya. Nasema Mungu, yoyote aliyetamka kwenye familia, kwenye ukoo ya kwamba hatutafanikiwa kuolewa tukiwa watakatifu, mimi ninatamka nitakuwa mtu wa kwanza kusimama madhabahuni nikiwa katika hali ya utakatifu bila kuzini. Nikamwambia Mungu na itawezekana. Haleluya. Nikaiambia mizimu, sijui mlitoa sadaka za aina gani, lakini mimi itawezekana, nitasimama. Nikasema kuna siku nitatoa ushuhuda. Nimesimama hapo niko na pete na sijawahi kuzini na huyo mwanaume, wala sijawahi kuzinizini huko. Nasimama madhabahuni katika hali ya utakatifu. Sema amina kwa Yesu. Haleluya. Hata sasa hivi yenyewe ninatoa ushuhuda hapo, wameshanipiga shoti mkono wa kushoto. Si wanajua ndio mkono wa pete. Yaani niko natoa ushuhuda hapa ndio ujue yaani watu wamekazana kiasi gani. Natoa ushuhuda hapa nimepigwa shoti mkono wa kushoto kwa sababu ndio mkono wa pete. Na mimi nafahamu vizuri mazungumzo yao. Naongea hapa nasema kwamba kuna siku natoa ushuhuda nimevaa pete. Wameshajua kwamba nawakela. Nimepigwa shoti moja ya maana kutoka hapa mpaka hapa. Kwa sababu gani? Nafahamu kitu gani kinaendelea. Kwa jina la Yesu wapigwe mahali popote walipo. Kwa jina la Yesu kamera zao zitandikwe kwa moto. Kwa jina la Yesu zikapigwa kwa moto rao. Haleluya. Yaani hapa nimekemea, najua nimewakemea na wao, nimekemea na upande wao. Haleluya. Sema amina kwa Yesu. Kwa hiyo hauwezi kuchomoka kama umeshikiliwa kisadaka. Kilichofungwa kwa sadaka lazima kifunguliwe kwa sadaka. Ashukuriwe Yesu ambaye ni sadaka tosha pale msalabani. Haleluya. Lakini ile kwamba Yesu ni sadaka, hata wewe inabidi ufanye jukumu, ufanye jambo ambalo litakalompendeza Mungu kisadaka. Kweli kabisa Yesu ni sadaka, lakini pia na wewe inabidi ufanye jambo la kisadaka kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amen. Kitu cha nne, washiriki katika madhabahu. Tunapozungumzia madhabahu, kwa mfano hivyo, kuna wazee wa kanisa ni washiriki, mchungaji ni mshiriki, mashemasi ni washiriki. Lakini tunapozungumzia upande wa madhabahu ya giza, kuna washiriki pia. Yaani nakufundisha hivi ili upate fahamu. Unapoingia kwenye kupiga madhabahu, mwambie Mungu, napiga madhabahu zinazonikamata. Napiga Mungu wa madhabahu. Tandika kweli kweli. Yaani piga kweli kweli madhabahu. Kuna wewe hapo ulipo, wote hapa sisi tuna madhabahu za ukoo, tuna madhabahu za familia. Unanielewa vizuri? Hujasema amina kwa sababu umekaliwa na madhabahu. Sema amina. Yaani kila aliyeko hapa, even me, kuna madhabahu ya familia, kuna madhabahu ya ukoo. Bila kupiga madhabahu ya familia na ya ukoo, huwezi kuchomoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo washiriki ni akina nani kwenye madhabahu ya giza? Washiriki ni hao wachawi na waganga na mapepo na vitu gani. Unashangaa nimelala siku ile, nimeombea ndoa yangu, nimeomba, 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 nikakomboa, nikakomboa, nikakomboa. Nimelala usiku nikaonyeshwa mizimu ilimwaga mapipa matatu ya pombe. Ilimwaga mapipa matatu ya pombe, ikatoa na sadaka nyingi nyingi pale na damu, ikawekwa kwenye kaburi la mababu babu huko, ikasema kwamba hii familia, huu ukoo hautakuja kuolewa wakati wakiwa katika hali ya utakatifu. Nikisema utakatifu maana yake ubikira jamani. Yeah. Kwa hiyo wanatamani tuzini kwanza kule tuharibikiwe, alafu ndo tuje tuolewe. Hiki nimeshuhudia hata kwenye familia yangu. Dada yangu amepigwa kwanza mtoto ndo amekuja kupata ndoa. Alikuwa mlokole mzuri kama mimi tu. Alikuwa tena mwimbaji mzuri, anatunga manyimbo, anaimba kwenye kwaya, lakini akapigwa mtoto ndo akaja kaolewa. Sasa anayefuata kakaangu kaoa mitala. Anayefuata kakaangu hajaoa, nadhani yuko njiani. Anayefuata ni mimi hapa. Mtoto wa nne.
Kwa wanaangalia wanasema hichi kitoto hichi kinajifanya sana. Na mimi natamka iwe mvua iwe jua, nitaolewa katika mpango wa Bwana. Sema amen kwa Yesu. Sema amen kwa Yesu. Hata wewe jitamkie, jisemee kwenye maisha yako, jinenee, usijirahisishe kama ambavyo wao wanakurahisisha. Jinenee kwenye maisha yako. Sema madhabahu ya Mungu lazima ipigane na madhabahu zozote ambazo zipo kinyume na mimi. Haleluya. Haleluya. Kwa kitu cha tano ni nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Wafilipi 4:13 anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Katika yeye atutiaye nini? Yaani mimi na wewe kuna vitu hatuviwezi kama Mungu asipotutia nguvu. Haleluya. Mimi na wewe kuna mahali hatuwezi kupenya kama huyu Mungu asipotutia nguvu. Mimi na wewe kuna viwango vya huduma hatuwezi kwenda kama Mungu asipotutia nguvu. Mimi na wewe kuna mahali hatuwezi kupita, hata kazini kwako huwezi kupita kama Mungu asipokutia nguvu. Unashangaa kuna mlokole ameweka hapa biashara, mpagani ameweka hapa biashara. Kuna story moja nadhani hata nyinyi mmeisikia. Kuna mama walikuwa watatu wanauza samaki, mlokole na wapagani wawili. Mlokole sasa akiweka hapo biashara inakwenda mpaka saa 5 na yenyewe inalala inadoda. Lakini wale wapagani wanauza masaa 5 tu, samaki zimeisha. Huyo mama anashindwa kwenda kwa Mungu akadai haki yake, akaanza kuwauliza wale wapagani, nyiwe zangu mnafanyaje fanyaje ili kuuza? Wakasema bwana, tunasikia wewe ni mtu wa maombi, tunaomba tukuache, wewe kaendelee kumuomba Mungu wako, sisi tuna Mungu wetu. Hapana, nielekezeni. Wakagoma. Siku ya pili tena wameuza masaa 2. Unajua shetani kazi yake ni kukutamanisha kwa vitu vinavyotamanika. Haleluya. Siku ya pili yake, siku ya tatu yake tena wakauza masaa 2, samaki zote zimeisha. Lakini mlokole sasa amekaa hapo mpaka anapiga na miayo, samaki haziishi. Anaishia kwenda kupikia watoto nyumbani. Baadaye akasema, "Oya, nipo serious. Mniambieni mbinu gani mnatumia." Wakasema, "Uko tayari?" "Niko tayari." "Okay. Sisi huko tunafanya hivi. Kama uko tayari kweli, tuna Mungu wetu ambaye huko tunaenda kumuomba. Tunaomba kesho twende wote." Okay, sawa. Kesho wameondoka. Wakasema uje na mayai visa mawili. Akafika pale akasema tunafanyaga hivi. Mmoja akatangulia, akadumbukiza ila kwanza, yai la pili, akaingia. Mlokole wa pili amekaa pale. Kwa hiyo na mimi nifanyaje? Fanya hivyo hivyo. Okay, yai la kwanza pa, yai la pili pa. Akaingia wapi? Hapa mlango bahari wa feli. Hii feli bahari ya Hindi. Wewe ionage tu bahari unavuka na pantoni. Wenzako wanapita, kuna njia humo wanapita humo. Kalaga bao hata maombi upige hata ufunguliwe macho. Wakaingia, mlokole akaingia na yule mpagani watatu wa pili akaingia. Wamefika kule huko chini huko chini kuna dunia nyingine nzuri kuliko hata hii ya mateso. Ina kila kitu, ina provide kila kitu. Akasema mnakuja kuchukulia, akasema mlokole kwanza kitendo cha kufika tu pale pa, akapigwa minyororo kote mpaka usoni, minyororo minyororo minyororo. Jamani kuna nini? Akasema huyu alitutesa sana huyu. Wakamuonesha mlokole, njoo, unaona wale kule wale. Anaonyesha watu ambao hawana mikono, hawana vichwa, hawana miguu. Akasema yale maombi yako yale usiku ulipokuwa unaomba kupitia jina la Mungu yule, unasema napiga, naapisha, navunja, ndio ulikuwa unawavunja wale jamaa wale wamevunjika. Kwa hiyo tukikuachia wewe utaendelea kwenda kuvunja wengine. Tukikuachia wewe utaendelea kwenda kupiga wengine. Kwa hiyo ili usiendelee kutuletea madhara, lazima tukufunge na hautakuja kurudi. Huyo mama mlokole ana mtoto wa miaka hii 2, mtoto mdogo kabisa, anahitaji malezi ya mama. Mume wake amekaa, mke wake amuone. Amekaa mke wake amuone, akaenda kuuliza wale wafanya biashara, jamani mke wangu yuko wapi? Akasema bwana, akaelezea situation nzima ilivyokuwa. Kwa hiyo yuko wapi? Yupo kule. Naendaje kumpata? Twende, chukua mayai visa. Akafika, rusha la kwanza, rusha la pili, akatua. Akafika pale mke wake akapigwa minyororo ya hatari. Akamwambia wife, umefika huko? Akasema yes. Akaomba wale wakuu, jamani naombeni basi mnipatie hata muda, mpe muda aende akamlee mtoto, akikuwa mje mchukue. Akasema shindwa. Huyu tukimpa hata dakika hizi anaanza kutugaragaza. Unasikia napiga navunja na haribu na bomoa. Nataka nikwambie maombi unayoombaga hauombi bure, unaomba katika Bwana na Mungu anayaona. Sema amina. Maombi anayoomba mteule wa Bwana hayaendeki na upepo. Maombi unayoomba yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Wakamwambia huyu tukimwachia atatuweza, tukimwachia anatupiga na tusambaratisha, sharti tumfungie. Mume wake akalia akalia akalia. Wakasema hata ongelea kilio cha machozi ya damu, hatuwezi kukuachia mke wako. Kwa mke wake mpaka leo yupo kule. Ashaingia jehanamu ya kwanza, bado jehanamu ya pili atakipata. Kwa sababu gani?
Hivi kweli umeishiwa mbinu mpaka unaenda kuuliza mbinu kwa watu wa mataifa? Unajua kabisa mtu wa mataifa kama hajaokoka 95% anatumia Mungu wa giza. Yaani ili ukubali ukatae. Yaani ukubali ukatae. Mtu ambaye hajaokoka hata afanikiwaje, hata akwambia anafanya ibada, lakini kama hajaokoka huyo kuna Mungu anamtegemea. 95% anategemea Mungu wa giza. Sasa hivi kweli wewe, hivi mimi na wewe tuulizane, hivi kweli rafiki yangu kule kazini umeshindwa kweli mbinu hata kama biashara imedoda, unashindwa kabisa kupiga magoti ukamuuliza Mungu, Mungu nifanyaje? Kuna kitu gani kinaendelea? Unajua katika vitu ambavyo vinatusumbua walokole wengi leo, tunamwabudu Mungu mwilini lakini rohoni hatupo naye, tumeshamwacha. Mtu anakuambia, mimi nawaambia watu, nawaambia nikienda kwenye semina za mabinti na vijana, nasemaga hivi, binti na kijana, usimwambie kijana au binti I love you au I love you too kama Mungu hajasema mwambie I love you. Utasikia dawania. Unajua mpaka uanze kumuuliza Mungu, Mungu mwenyewe mpaka aje ajibu. Kama unataka majibu ya haraka haraka mjibu, lakini sitaki uniite kwenye maombi yako. Maana leo unaweza kumjibu haraka haraka I love you too. Kwa sababu gani? Vigezo vyako vimetimia. Kesho na kesho kutwa ndoa imeenda mlama, unaanza yani naomba wanie tuombe maombi ya siku 3 kavu aise. Yaani napita kwenye jaribu la ndoa. Na mimi nakwambia ni muda wangu wa kula kitimoto, niache, toka kwa jina la Yesu. Si uligoma mwanzoni. Yaani kila kitu ili kisimame vizuri kinahitaji msingi mzuri. Kwa maana hiyo watu hawaamini kama Mungu anaweza kuzungumza. Hata kwenye biashara yako, hata kama biashara imedoda, piga magoti, mwambie Mungu nimefeli wapi? Mungu mahali gani ambako adui ananionea? Unapomuuliza Mungu, Mungu ni wa maelekezo. Lazima Mungu akupatie majibu. Sema amina kwa Yesu. Yule mlokole angejitahidi kwenda kwenye maombi, akamuuliza Mungu, Mungu ni wapi nakosea? Mimi siamini kama Mungu angenyamaza. Lakini hii yote ni kwa nini? Alifilisika kiroho. Unakwenda kuuliza watu wanaotumia majini, umefilisika kiroho. Unakwenda kuomba msaada kwa mtu anayetumia mapepo, umefilisika kiroho. Hakuna ushirika katika nuru na giza. Haleluya. Nuru ilijitenga na giza lijitenga. Sema amina. Unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Sema amen. Ili madhabahu zisiendelee kutesa, unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Sema amina. Ili madhabahu zisiendelee kushika, unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Sema amen. Na mimi leo nitakwenda kuomba hapa. Nimeona usiku wakati nikiwa naombea ibada hii, nimeona Mungu akifungua watu. Na ninamwamini Mungu, Mungu sio muongo. Utakwenda kuona mwenyewe Mungu atafungua watu. Kwa sababu watu wengi tumeshikiliwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshikiliwa kwenye madhabahu. Yaani unasema nimeokoka lakini umefungwa hivi kwenye madhabahu. Kwa maana unataka kupiga hatua ndefu lakini madhabahu inakwambia no, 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 no. Unarudi, unarudi, unarudi. Unashangaa mbona natamani kuwa mwinjilisti lakini mbona kama sioni? Ni nini madhabahu? Lakini leo tunakwenda kuomba hapa. Mungu wa hii madhabahu acha akuonekanie kwa jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja anayenielewa, anasema hivi, Mungu wa hii madhabahu acha akakuonekanie kwa jina la Yesu. Acha aonekane juu ya maisha yako. Acha aonekane juu ya kazi yako. Anaenda kuonekana juu ya biashara yako. Anakwenda kuonekana juu ya ndoa yako. Sema amina kwa Yesu. Yaani kuna vitu vimekukamata lakini pasipo kupiga madhabahu hauwezi kuchomoka. Kuna kwenye ndoa yako kuna magumu unapitia, bila kupiga madhabahu hauwezi kuchomoka. Sema amina. Sema amina kwa Yesu. Nakumbuka nilikuwa nahubiri tu ngoma kanisa moja. Nikasema, mama, umejua mume wako anakucheat. Usihangaike kuchukua simu. Ukaanza kuchukua simu, unaangalia Amina anatoka na mume wangu. Unaweza kumtukana Amina, wewe Amina, tafuta wa kwako. Huyu ni wa kwangu. Nikasema huko ni kupoteza muda. Mwanamke wa maombi anajua Amina ana date na mume wangu. Unakwenda kumhukumu mume wako kwenye madhabahu ya Mungu. Saa 7, saa 8, saa 9 njoo mtamke kwenye madhabahu. Hata kama sio hapa nyumbani kwako kuna madhabahu. Yaani kile chumba chako kile ni madhabahu tosha. Nenda kwenye madhabahu mwambie Mungu, ninaye huyu mume wangu ananisaliti. Ulisema kwamba mtu atamwacha mama yake na baba yake, ataambatana na mume wake. Ukasema ataambatana na wake zake, hapana. Maana huyu ni ubavu katika ubavu wangu. Imekuwaje leo ananisaliti? Unaponungunika, unapomuomba, unapomshtaki Mungu kwenye mahakama ya Mungu, nataka unapomshtaki mume wako au mke wako kwenye mahakama ya kimungu, nataka nikwambie kwamba kuna vitu vitakuja kutokea vizuri automatically bila wewe kupiga makelele. Yaani mwanamke wa maombi anaga makelele. Mwanamke wa maombi kila kitu anakipeleka kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amina. Nimewafundisha lile kanisa, nilikuwa na semina siku 5. Ilikuwa imeanza Jumatano, ilikuwa siku Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Nimefundisha hivyo Jumatano na Alhamisi nikakazia. Nikasema kama uniamini kafanye practice. Najua hapa wengi, nikawaambia najua hapa wengi ndoa zenu zinalia.
Nenda kahukumu kwenye madhabahu ya Bwana. Nenda kwenye mahakama ya Bwana, mwambie Mungu, hii ndoa najua ni ya kwangu. Kwa nini mume wangu ananisaliti? Nimekuja kutoa mashtaka kwenye mahakama. Wewe unayehukumu kwa haki, nenda kahukumu kwa ajili ya mume wangu kwa jina la Yesu. Wakaenda kufanya practice. Jumapili niko nimesimama nimalizie semina yangu, nikasikia ndani yangu kuna mtu ana ushuhuda. Nikasema okay, nasikia kuna mtu ana ushuhuda, karibu. Walikimbia kina mama watatu, wametokea kwenye viti pale, wanakuja puku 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 mbele, wanagombana na mic. Ehe, karibu mama, mtumishi, nina ushuhuda. Nini Mungu amefanya kwangu? Ehe, nini ulipotufundisha siku ile, mume wangu alikuwa ameondoka kikazi miezi mitatu. Hanipigii simu, hanitumii hela matumizi, hanijulii hali. Lakini uliponifundisha jana, nimepigiwa simu. Sio tu kupigiwa simu, nikaitwa baby, nikaitwa honey, nikaitwa sweetheart. Sio tu kuitwa sweetheart, nikatumiwa mpaka na pesa. Sema amina kwa Yesu. Haikuwa na makelele, haikuwa na malumbano, haikuhitaji vikao vikao. Ilimhitaji Bwana wa majeshi. Sema amen. Unapomtegemea Bwana, Bwana anakupigania kwenye maisha yako. Sema amina. Yaani ukiwa unafahamu Mungu uliye naye, kuna mahali hautahitaji kuongeaongea sana, utamhitaji Bwana aseme juu ya maisha yako. Nisikie amina kwa Yesu. Wangapi wananielewa amina mahali hapa? Wangapi wanasema mtumishi nimekuelewa? Sema amina kwa Yesu. Basi simama juu kwa miguu yako. Asante Yesu. Simama juu kwa miguu yako. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Asante Mungu. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega.
Praise.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Sing, you are Yahweh, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Imba, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Oh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Harabasha.
Alpha and Omega.
Imba, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Sing, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha,
Alpha and Omega.
Bwana wangu.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Asante praise. Asante praise. Weka mic. Ukiwa katika utulivu huo huo. Ukiwa katika utulivu huo huo. Naomba tusogee mbele hapa. Mstari wa kwanza uwe hapa. Sogea mbele. Sogea tu mbele. Hata kama unahitaji kubandikiwa mkono na mimi, lakini wewe sogea tu mbele. Panga watu vizuri, geuka mama. Tusogee mbele. Wengine tuendelee kupanga mstari wa pili mpaka wa tatu. Omega, you are Yahweh, Alpha and Omega. Sing, you are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Hallelujah.
You are
Oh, shanane sakata yala maye.
You are
Halabashikiti labasikarabako.
Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Niko mbele zako. Niko mbele zako. Naomba vyombo vitulie. Naomba vyombo vitulie.
Sema Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako, ninakuomba e Bwana, kila madhabahu iliyonikamata, iliyonishikilia, imekamata ndoa yangu, kila madhabahu iliyokamata ndoa yangu, uchumi wangu, uzao wangu, leo hii toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako, ninakuomba e Bwana, kila madhabahu iliyonikamata, iliyonishikilia, iliyokamata ndoa yangu, kila madhabahu iliyokamata ndoa yangu, uchumi wangu, uzao wangu, leo hii toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naachia moto, naachia moto, naachia moto, kila madhabahu iliyonikamata, kila madhabahu, hiyo madhabahu ya ukoo, hiyo madhabahu ya familia, toka, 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 ewe madhabahu wa familia, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia uchumi wangu, achia uzao wangu.
Achia moto, naachia moto, naachia moto, kila madhabahu iliyonikamata, ya ukoo, kila madhabahu ya familia, toka, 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 ile madhabahu ya familia, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia uchumi wangu, achia uzao wangu.
Leo hii, leo hii, leo hii, naagiza moto, naagiza moto, mpaka mahali nilipozaliwa, nilipozaliwa, iko madhabahu imenikamata leo hii, leo hii, ninaagiza moto, pigwa, ewe madhabahu ulionikamata, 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 umekamata uchumi wangu, umekamata maisha yangu, toka, toka, toka.
Leo hii, leo hii, leo hii, naagiza moto, naagiza moto, nilipozaliwa, nilipozaliwa, imenikamata leo hii, leo hii, naagiza moto, pigwa, ewe madhabahu iliyokamata, iliyonikamata, iliyonikamata, uchumi wangu, umekamata maisha yangu, toka, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo,
Endelea kuomba, endelea kuomba. Tandika, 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 vunja, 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 haribu kila uchawi, vunja, vunja, haribu kila uganga, tandika kila madhabahu. Ziko madhabahu za kishetani, ziko madhabahu za kiganga, piga, vunja, vunja.
kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Nimefundisha hili somo, natumaini umelielewa. Omba, omba kama utakuja kuomba, omba kama utakuja kuomba, omba kama utakuja kuomba. Achilia, achilia moto, achilia, achilia moto, achilia, achilia moto, achilia, achilia moto. Omba, piga kila madhabahu, piga kila madhabahu, piga kila madhabahu, piga kila madhabahu, piga kila madhabahu. Achilia, achilia moto, achilia, achilia moto, moto ukatembee.
Napiga hizo madhabahu, napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu Kristo.
Achia, achia moto, achia, achia moto, achia, achia moto, achia, achia moto. Piga madhabahu, piga madhabahu, piga na mapepo, piga madhabahu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga. Achilia moto, naona anachomoka, chomoka, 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 chomoka kwenye madhabahu za utumwa, chomoka, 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 chomoka. Omba kaka, omba dada, hauko salama, hauko salama. Omba, omba, sema anachomoka, tamka anachomoka, jichomoe, chomoe, chomoka, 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 jichomoe, jichomoe kwenye madhabahu hizo za kiganga, hizo madhabahu za kichawi, chomoka leo, chomoka leo, chomoka leo.
Nabomoa, nabomoa
Hii nguvu ya Bwana, piga kwa upanga, piga kwa upanga kila madhabahu inayokutesa imekamata ndoa yako kaka, ndoa yako dada, ndoa yako mama, ndoa yako baba, piga achia, piga achia, piga achia, achilia moto, achilia moto. Naona madhabahu zinaachia leo.
moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu kwa jina la Yesu,
Achia madhabahu, achia madhabahu, achia madhabahu. Piga, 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 piga. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hauelewi ndio maana hauombi. Omba, omba, omba. Nimefundisha somo, ziko miungu za madhabahu. Piga Mungu wa madhabahu, piga huyo Mungu. Fyeka, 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 fyeka. Mungu wa madhabahu, madhabahu ya kichawi, ya kiganga, ya kwenu, ya ukoo, ya familia. Piga huyo Mungu wa madhabahu. Piga, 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 piga. Agiza radi, agiza radi, agiza radi, agiza radi. Huyo Mungu wa madhabahu leo hii anasalimu amri. Piga, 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 achia, piga, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto. Yes, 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 yes. Kuna watu hapa wanaachiliwa, kuna watu hapa wanaachiliwa. Toka, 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 toka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napasua, napasua kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Achia moto, achia moto. Arabashaka, arabaseka, rikarabokoya, riporoboshaka, riporabasakata, karaboshaka. Agiza radi, agiza radi kwa Mungu wa madhabahu. Haya, piga, piga, piga. Haya, piga, piga, piga. Achilia moto. Haya, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Agiza moto, agiza moto, agiza moto, agiza moto. Yes, yes, yes. Kuna mtu anachomoka, kuna mtu anachomoka. Saa hii naongea, mapepo yanakuachia. Saa hii naongea, madhabahu zinakuachia. Chomoka, chomoka, chomoka. Piga kelele, piga kelele popote ulipo, popote ulipo. Wewe madhabahu ya ukoo, wewe madhabahu ya familia, wewe madhabahu ya mkoa, wewe madhabahu ya kabila. Achia, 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 achia. Haya, piga, piga, shambulia, shambulia. Kuhani, kuhani, kuhani wa madhabahu anayekutesa, kuhani wa madhabahu ya familia, kuhani wa madhabahu ya ukoo. Achia moto, piga kuhani, piga kuhani, piga kuhani, piga Kuhani, piga huyo kuhani, piga, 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 achia moto, achia moto, achia moto, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, weka moto, weka moto, washa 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 moto, mashariki, washa moto, magharibi, washa moto, kaskazini, washa moto, kusini, washa moto, washa moto, washa moto, huyo kuhani, piga kwa moto, piga kwa moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto. Wako watu wamefungwa kisadaka. Haya, piga, piga hizo sadaka, piga, piga. Piga kila sadaka, piga kila sadaka, piga kila sadaka, hizo sadaka zao, sadaka zao, sadaka zao za maneno, sadaka zao za damu, futa, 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 chomoka, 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 chomoka kwenye madhabahu za miungu, chomoka kwenye madhabahu za miungu, chomoka kwenye madhabahu za miungu, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, achia moto, achia moto.
Yesu, nateketeza sadaka zao, sadaka zao kwa jina la Yesu Kristo.
Natamani kuona watu wanaomba, jichomoe, jichomoe, mwambie Mungu nachomoka leo kwenye sadaka za kipepo, sadaka za kiganga, sadaka za kichawi zimekandamiza elimu yako, zimekandamiza uchumi wako, zimekandamiza uzao wako. Piga, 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 piga sadaka za kimadhabahu, sadaka za kimadhabahu, umeshikiliwa sadaka, chomoka, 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 arapashaka, arapasika, arapakoria, oroposha, atatareboseka, rikesekata, ripoposha, ripopo, ripo, riposaka, rikarabosha, eketekasa, ripopoposha, atarabosa, eketera, akaraboshaka, washa moto, washa moto, teketeza sadaka zao, teketeza sadaka zao, teketeza sadaka zao, piga uchawi, piga uganga, piga uchawi, piga uganga, piga wachawi wanaokuzingira ndani ya familia, achia moto, tuma radi, tuma radi, vaa hasira, vaa hasira, vaa hasira katika ulimwengu wa roho, piga, piga, piga. Naona mapepo yakipigwa, naona wachawi wakipigwa, wanaachia maisha yako, wanaachia maisha yako. Arapashaka, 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 oraposaka, okakokota, rikakakakaka, ripopopopo, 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 achilia moto, achilia moto, wachawi wote kwenye familia yako, tandika, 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 tandika na kazi zao zote, tandika, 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 karabashaka, riposha, ripopopo, rikapapa, epaposaka, akatasaka, oshatatata, orapapapa, ekatatata, rikokokoko, ripopoposha, ripapa, ripa, ripapa, ripapa, ripapapa, piga, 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 piga.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ay, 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 ay.
Endelea kupiga, endelea kuomba, usiwaonee huruma, usiwaonee huruma, wameharibu maisha yako. Tandika wachawi kwenye familia yako, tandika waganga kwenye familia yako, tandika wachawi kwenye ukoo wako. Yeyote aliyekamata biashara yako, haya, pindua, pindua, pindua kiti chake, pindua kiti chake, pindua kiti chake, pindua, pindua, pindua. Haya, ni wakati wa kupindua viti, pindua viti, pindua viti, pindua viti, pindua viti, pindua viti, pindua viti, viti vya uchawi, viti vya uganga, pindua leo. Wanapinduka, wanapinduka, wanapinduka. Kuna mtu mahali hapa, madhabahu ya kwao imewekwa kuwa kiti, kigoda cha ukoo, kigoda cha familia. Pinduka leo, pinduka sahihi, pinduka sahihi. Arapashaka, arapasaka, arapakoria, oroposha, eketerebosaka, rikandarabokoria, riporobosaka. Omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Tandika, tandika kila nguvu ya giza, kila nguvu ya kichawi iliyokamata maisha yako. Mama unateseka, dada unalia, ulivyolia inatosha, ulivyohangaika inatosha, ulivyosumbuka inatosha. Tangaza mwanzo mpya, tangaza mwanzo mpya, tangaza mwanzo mpya. Orapashaka, orapasika, orapakoria. Huo mlima wa machozi inatosha, huo mlima wa ndoa inatosha, huo mlima wa uchumi inatosha, inatosha. Majira mapya, tangaza majira mapya, tangaza msimu mpya. Oroboshaka, orobosika, orapakoria, orapashaka. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bomoa, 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 bomoa. Bomoa sadaka zao, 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 bomoa sadaka zao.
kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa moto kila kilichokamata.
Huyo Mungu wa madhabahu, teketeza huyo Mungu wa madhabahu, teketeza huyo Mungu wa madhabahu, teketeza huyo Mungu wa madhabahu.
Haya, toka, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini, kwa moto la, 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 kwa moto la,
Huyo Mungu wa madhabahu achie, huyo Mungu wa madhabahu achie, huyo Mungu wa madhabahu achie, huyo Mungu wa madhabahu achie. Omba, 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 omba.
kwa moto la, kwa jina la Yesu.
Huyo Mungu wa madhabahu Teketeza, teketeza huyo Mungu wa madhabahu, teketeza huyo Mungu wa madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa moto.
Pengine kuna madhabahu zimekamata kwa jina la Yesu Kristo.
Na kuapisha kwa moto. Kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kiganga, hayatoka.
Umekuwa ni mtumishi mzuri, lakini kuna madhabahu za giza zilizokamata kwa jina la Yesu Kristo.
Toka achia. Toka achia. Toka achia. Achia huduma yake.
Roho zinaachia, roho zinaachia kwenye familia, kwenye ukoo, kwa jina la Yesu.
Achia huduma yake. Achia huduma yake. Achia huduma yake. Pigwa mashariki. Pigwa magharibi. Pigwa kaskazini.
Hizo madhabahu za ukoo zinaachia leo, zinaachia leo, teketeza leo kwa jina la Yesu, ziachie leo, bomoa leo, fyeka leo, haribu leo kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Pigwa kusini. Hayatoka. Toka. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bomoa, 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 bomoa sadaka zao, bomoa sadaka zao, ribo shekete mama, bomoa, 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 bomoa sadaka zao, bomoa, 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 bomoa sadaka zao, bomoa sadaka zao, bomoa Mungu wao, bomoa washirika wao, bomoa, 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 bomoa washiriki wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, bomoa, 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 bomoa hizo madhabahu zao, bomoa hizo madhabahu zao, bomoa hizo madhabahu zao, bomoa hizo madhabahu zao, ziangushe kwa moto, ziangushe kwa moto, ziangushe kwa moto, ziangushe kwa moto kwa jina la Yesu.
Riposhaka. Riseketika. Riposha. Risa. Isika. Isakata. Ipoposa. Ikatayabose. Ereboshaka. Orabosika. Orabokora. Oshakataka. Oraposika. Orapashakata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Achilia neema yako. Achilia nguvu zako. Achilia mamlaka yako. Natamka baraka. Natamka uzima. Natamka uzima. Kila madhabahu, kila madhabahu iliyokamata maisha yako, toka achia kwa moto.
Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyokamata kwenye maisha yetu, hiyo madhabahu iliyokamata kwenye ukoo wetu, hiyo madhabahu iliyokamata kwenye maisha yako, hiyo madhabahu iliyokamata kwenye maisha yako inaachia leo, inaachia leo, mchana wa leo inaachia.
Toka achia kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Oroboshaka. Orobosika. Orobokoya. Riposha. Isakata. Harabashaka. Orabashaka.
Teketeza, pasua, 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 pasua hizo madhabahu, kata, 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 angusha mashera zao, angusha mashera zao, angusha mashera zao kwa jina la Yesu, angusha mashera zao, angusha mashera zao, hizo madhabahu zinakuachia, zinakuachia, zinaachia, toka leo, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikanarabosika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napasua madhabahu. Navunja kila madhabahu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu iliyomkamata dada huyu, toka leo. Toka leo. Toka leo. Haya, chomoka chini. Chomoka chini. Chomoka chini. Chomoka chini.
Hazitatesa maisha yetu, hazitatesa maisha yetu.
Chomoka chini. Pigwa madhabahu. Pigwa madhabahu.
Tunapiga hizo madhabahu, zinaanguka, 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 zinaanguka.
Pigwa madhabahu. Pigwa madhabahu. Toka. Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kiganga, na kuapisha kwa moto.
Madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, madhabahu za urithi, kwa jina la Yesu, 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 tunazibomoa, tunaziangusha, tunaziangusha, tunaziteketeza kwa jina la Yesu.
Pigwa mashariki, pigwa magharibi, pigwa kaskazini, pigwa kusini. Toka. Haya, moja, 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 mbili, chomoka, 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 chomoka.
Hizo madhabahu, hizo madhabahu zinaanguka, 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 zinaanguka.
Wewe pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia kwa moto, haya, achia kwa moto, haya, achia kwa moto, haya, achia kwa moto, na kuapisha kwa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu zao zinaanguka kwa jina la Yesu.
Naapisha madhabahu, naapisha madhabahu, ninaangusha kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, ninaangusha kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto raha, ninaapisha madhabahu, ninaapisha madhabahu, naapisha madhabahu kwa jina la Yesu, kwa moto raha, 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 na apisha kila madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, na apisha madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na apisha madhabahu kwa jina la Yesu, kwa moto raha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Angusha, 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 angusha mtu wa Mungu, angusha, angusha mtu wa Mungu, angusha, angusha madhabahu za ukoo, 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 angusha madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Angusha madhabahu za ukoo, angusha madhabahu za ukoo kwa damu ya Yesu. Angusha hizo madhabahu, angusha hizo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Angusha madhabahu zao, angusha madhabahu zao, angusha madhabahu zao, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu za ukoo, hizo madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Angusha, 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 angusha. Zingine zilikamata akili zetu. Angusha, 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 angusha kwa damu ya Yesu Kristo. Angusha, angusha, angusha hizo madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
sema ee Bwana Yesu, nimejiondoa kwenye madhabahu za kifamilia, za kiukoo, za kichawi, za kiganga.
Jesus. Ee Bwana Yesu, nimejiondoa kwenye madhabahu za kifamilia, za kiukoo, za kichawi, za kiganga.
Leo hii sipo tena chini ya utumwa wa shetani.
Leo hii sipo tena, sina utumwa una shetani.
Kuanzia leo nipo kwenye madhabahu ya kimbingu sasa na hata milele.
Kuanzia leo nipo kwenye madhabahu ya kimbingu sasa na hata milele.
Weka makofi kwa Yesu.
Jina la Yesu,
Kama unaamini umeshinda hii vita, chapia Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Weka tena makofi kwa Yesu. Haleluya. Wangapi wanaamini hawako tena chini ya utumwa? Ongeza makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
jina la Yesu, Jesus.
Haleluya. Ukiwa umefumba macho yako, funika macho tu, tunamalizia. Ukiwa umefunika macho yako, yamkini kuna mtu unatamani nikuombee chochote tu.
Maybe ni unaumwa, unataka niombee familia yako, unataka uwakilishe familia yako. Kuna mtu unatamani nikuombee, nikubandikie tu mkono. Utabaki hapa afu kama uhitaji unaweza kurudi. Nadhani nimeeleweka. Kama unatamani nikuombee, sogea hapa mbele. Hapa hapa mstari wa mbele. Alafu kama uhitaji maombi, wewe rudi tu kwenye kiti kaka.
Thank you, Jesus.
Naomba mchungaji tusaidiane.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Tahakikisha nimekubandikia mkono. Haleluya. Asante Yesu. Mfalme wa wafalme,
Jesus.
Bwana wa mabwana, sharabasaka, Alfa na Omega, umetukuka Jesus.
Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka wewe, Mfalme wa wafalme,
Mfalme wa wafalme. Hebu imba ukiamini unakwenda kutendewa.
Bwana wa mabwana, Jesus, hakuna kama wewe Bwana,
Bwana wa mabwana, haleluya, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme,
Mwazimishe Bwana ukiona imani.
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, umetukuka.
Harabosheteseka. Baba, katika jina,
Wewe ni mfalme wa wafalme,
hata akinielezea siwezi kuelewa, lakini wewe ndio unaelewa.
Bwana wa mabwana,
Ninaomba uponyaji juu yake. Toka shetani ulioshika maisha yake, pigwa mashariki, pigwa magharibi, pigwa kaskazini, pigwa kusini.
Alfa na Omega. Amen. Hallelujah.
Toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, akawe huru.
Hallelujah.
Natangaza uhuru, natangaza uhuru.
Hallelujah.
Deliverance, deliverance, deliverance.
Hallelujah.
I can declare deliverance, deliverance, deliverance.
Amen.
Pigwa mapooza, pigwa kila mapepo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto raha.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus.
Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
Hallelujah. Ribo sheketera.
Nyanyua mikono. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
Sante Yesu. Sante Yesu. Sante.
Kila kilichokufa kwenye maisha yake, ndoto zilizokufa, pigwa leo kwa jina la Yesu na kuwapisha pepo, pigwa kwa moto kwa jina la Yesu.
Sante. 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 Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Roho.
Achia maisha ya dada huyu, achia maisha yake, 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 akawe huru kuanzia leo.
Sante Roho. Sante Roho. Sante Roho. Sante Roho. Sante.
Natamka uhuru kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Bwana, asante Roho Bwana, kwa jina la Yesu ninatamka uzima, uhai kwenye maisha yake, nikipiga na kuangamiza kila kilicho kiovu kimekuja kwa hofu. Toka achia, toka achia, kuanzia leo akawe huru. Kila kilichokufa kikafufuke, kila kilichokufa kikafufuke, madhabahu zikakuachie, madhabahu zikakuachie, ukainuke na kuangaza, ukaangaze kila mahali, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Toka shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Haraka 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 haraka, shema sangu nisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sante Bwana.
Bwana Yesu,
Hallelujah. Sante Yesu.
Bwana Yesu,
Sante Roho.
Bwana Yesu,
Sante Roho.
Bwana Yesu.
Sante Roho.
Unajua ni kitu gani anatamani?
Sante Roho.
Hata akisema nielezee, muda hautoshi, lakini angalia kiu yake ndani, angalia kiu yake ndani, angalia kiu yake ndani.
Sante Roho. Sante Roho. Sante Roho. Sante Roho. Sante.
Huu moyo ulioinama ukainuke tena. Riketerabosaka ripokariarabosaka, kama onekanie Bwana, kiapisha kila nguvu za giza, toka kwa moto rao, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Asante Roho Bwana, asante Mungu mwenye nguvu. Baba, ninakuamini Mungu, ninakutukuza. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, wewe uliye mwaminifu, ukawa mwaminifu kwa binti huyo. Kila kilichokufa kikawe hai, Natamka matokeo chanya kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Oh, Baba. Wewe ni mfalme, wewe
Riposha rekerebosika, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu.
Bwana
Baba, ukaonekane. Mimi sijui ni kitu gani anahitaji, lakini wewe ndio unayejua.
haufanani
Ukafanye zaidi ya vile ambavyo ninasikia ndani yangu ukafanya. Baba, msaidie mtumishi wako anapotoka kwenye hii ibada, akapate ushuhuda, akasikia ndani yake bubujiko. Ribo shakata ribo sika, achilia milango iliyokuwa imefungwa Baba, ukafungue. Ninakupiga shetani kwa moto roho kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo, asante mwenye mamlaka, Yesu uliye mwenye nguvu. Kamfungue mama huyu,
Hallelujah. Oh.
kamfungue mama huyu, kamfungue mama huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka uhuru kwenye maisha yake. Ninatamka uzima kwenye maisha yako. Ninatamka uzima kwenye maisha yako. Ninatamka uzima kwenye maisha yako. Madhabahu zilizokukamata, nguvu za giza zilizokukamata, toka, achia kwa moto roho. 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 Pigwa uliyezika uzao wake, pigwa kwa moto roho, pigwa kwa moto roho kwa jina la Yesu. Akawe huru sasa na hata milele, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Mjalie unyenyekevu katika huduma uliyompa, mjalie kushuka katika mahali ulipomweka wewe, yeye akapotea, ila wewe ukaonekana, ukajidhihirisha juu yake, ukaonekana juu yake. Nafungua kila vilivyofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka shetani, achia maisha yake, achia miliki yake, achia uchumi, achia uzao. Natamka baraka, natamka uzima, natamka kufunguliwa kuanzia leo. Toka shetani kwa jina la Yesu, juu ya uzao wake, kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru. Yes. Haya, shetani uliyekamata maisha ya udada, uliyekamata maisha ya udada, haya mimi natangaza akawe huru. Nipo kwenye madhabahu iliyo hai. Hii ni amri wala sio ombi. Una masikio unanisikia? Wewe mapepo, wewe, nyinyi mizimu, wewe unanisikia? Haya, huyu dada akawe huru. Umekamata ndoa, umekamata uzao, umekamata uchumi. Umesema huyu atakuwepo Dar es Salaam kimwili tu, lakini kiroho yupo mkoani. Piga kelele popote ulipo, toka chini. Haya, toka, nakuona, toka, toka, sina muda na wewe. Haya, moja, moja, mbili, tatu. Haya, kama kuta za Yeriko zilivyoanguka, ukaanguke kwa mamlaka ya jina la Yesu kuanzia sasa hivi. Toka! Leo ndo mwisho. Leo ndo mwisho. Nasema leo ndo mwisho. Nasema leo ndo mwisho. Kamata mikono yake. Nasema leo ndo mwisho. Haya, napiga. Napiga mashariki, napiga magharibi, napiga kaskazini, napiga kusini. Toka, achia kwa moto. Haya, kama ulivyokuja ondoka. Hili sio ombi, ni amri. Kama ulivyokuja, staili uliojia, ondoka nayo. Ondoka nayo. Ondoka nayo. Iwe kwa njia ya chakula, iwe kwa njia ya chakula, vinywaji. Haya, ondoka. Haya, tapika kwa moto, kwa moto. Nafanya operation, natangaza operation, natangaza operation, natangaza operation. Pigwa moto kwa jina la Yesu. Shetani, unajua sina muda na wewe. Unajua kwamba sina muda na wewe. Unajua kwamba sina muda na wewe. Haya, toka. Toka. Na hesabu 1 mpaka 3. Na hesabu 1 mpaka 3. Na hesabu 1 mpaka 3. Huyu binti akawe huru. Huyu binti akawe huru. 1, 2. Haya, kila vifungo vilivyokamata, kila madhabahu zilizokamata, kila miamba iliyokamata inapasuka. Wewe bibi, bibi, wewe bibi, wewe bibi, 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 wewe bibi uliyemkalia huyu, umemfanya kuwa kigoda chako, umemfanya kuwa kigoda chako, umemfanya kuwa kigoda, umemfanya kuwa kigoda, umemfanya kuwa kigoda. Pasuka kwa moto roho. 3, akawe huru, akawe huru, akawe huru, akawe huru, Huru. Haya, napitisha moto kwenye hili tumbo. Napitisha moto kwenye hili tumbo. Kila kilichoingia, kila kilichoingia, iwe ni chakula, iwe ni kinywaji, hayatoka. Hayatoka. Operation katika ulimwengu wa roho. Operation katika ulimwengu wa roho. Operation katika ulimwengu wa roho. Pigwa kwa moto roho. Pigwa kwa moto roho. Pigwa kwa moto roho. Kwa jina la Yesu. Na kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema katika Luka 2:52, naye akazidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mtoto huyu akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Napiga kila mafuatilizi, mashambulizi kwa jina la Yesu mtakatifu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka. Mlinde, mtuze, mtuze na mama yake, mlinde, mwatamie na nguvu zote za giza kupitia uzao wake. Toka, achia kwa moto, pigwa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kwa moto raha, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka uzima kwenye maisha yake. Natamka uzima. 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 Kila kifungo kikakuachie sasa. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kikakuachie. Toka, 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 toka. Toka, achia kwa moto. Toka, achia kwa moto. Toka, achia kwa moto. Piga kelele kwa moto raha. Kwa jina la Yesu. Akawe huru kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Akawe huru. Ninatangaza uhuru na uzima. Kila vifungo vilivyomkamata. Baba, unafahamu ni kiu gani na ni shauku gani alionayo. Mfungulie milango na malango akakuone wewe, na muondoa mbali na vifungo vya adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpe furaha, mpe hekima, mpe kutoka, mpe kukubarika. Kibali chako kikaambatane naye, mpe kibali aingiapo na atokapo. Na kamata vifungo, na kamata vifungo vya kwenye ndoa, vifungo vya kwenye ndoa. Shetani, hii ni amri wala sio ombi. Ninatangaza uhuru juu ya huyu dada. Natangaza uhuru juu ya huyu dada. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Natangaza uhuru juu ya Farida. Farida, nakuona ulipo. Nakuona ulipo. Nakuona ulipo. Hauko hapa. Hauko hapa Farida. Haya, nakuita. Nakuita. Farida njoo. Farida njoo. Farida njoo. Farida, nakuita katika ulimwengu wa roho. Njoo. Haya, njoo. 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 Kila aliyekamata hatima ya maisha yako sahihi anapigwa. Natuma radi. Alipo popote akapige kelele. Alipo popote akapige kelele. Yesu, fanya kazi yako. Yesu, fanya kazi yako. Yesu, fanya kazi yako. Shetani, umeanguka na majeshi yako. Umeanguka na majeshi yako. Umeanguka na majeshi yako. Wewe uliyekamata hatima ya Farida. Uliyekamata hatima ya Farida. Piga kelele. Nalikuona usiku. Nalikuona usiku ukiwa umekamata hatima ya dada huyu. Haya, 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 haya. Hamisha majeshi, hamisha majeshi, hamisha majeshi, hamisha majeshi. Piga kelele usiku. Piga kelele kwa Farida. Farida, nakuita. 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 Haya, chomoka. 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 Farida. Haya mapepo. Hizo madhabahu. Haya mapepo. Hizo madhabahu. Wewe jini mahaba. Yes. Jini mahaba. Jini mahaba. Uliyemkamata Farida umesema ni mke wako. Huyu sio mke wako. Haya, huyu sio mke wako. Kusanya kila kilicho chako, ondoka. Kusanya kila kilicho chako, ondoka. Na kuona hapa hatupo kupoteza muda. Haya, toka kwa moto roho. Toka wewe jini mahaba. Wewe jini mahaba. Wewe jini mahaba. Wewe jini mahaba. Na kupiga hanzu la subiani makata. Piga kelele mahali popote ulipo. Haya, chomoka, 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 chomoka kwa moto roho. Farida nakuita katika ulimwengu wa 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 roho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza uhuru juu yako. Natangaza uhuru juu yako.
Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Natangaza uhuru. Natangaza uhuru. Natangaza uhuru.
Karama
Natangaza uhuru. Kila kilichomo ndani yake cha utumwa, haya pisha.
Baba,
Pisha njia hii sio mali yako. Pisha njia. Pisha njia hii sio mali yako.
wewe ni sababu,
Yesu. Yesu kamsaidie. Mimi sijui ni eneo gani, lakini wewe Mungu unalijua.
wewe ni sababu Yesu, wewe ni sababu karama ya mimi kuishi,
Wewe Baba unalijua. Mahali gani anatamani kusaidiwa? Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
wewe ni sababu,
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
wewe ni
Asante Roho Mtakatifu. Asante El Shaddai.
Jesus,
Asante Roho Mtakatifu. Mhudumie mtumishi wako.
sababu mimi
Mhudumie mtumishi wako. Hudumia mtumishi wako. Hudumia mtumishi wako. Asante Bwana.
wewe ni
Mbariki, muonekanie, mwangazie.
sababu,
Njia zake zikawe nyeupe, zikajawe na nuru.
wewe ni sababu,
Asione giza, pakawe na nuru. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
wewe ni sababu
Fungulia milango na malango katika jina la Yesu.
ya mimi,
Pale palipokuwa pana giza, akasikia ndani yake kuchomoka kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mfanyie wepesi.
wewe ni sababu,
Fungulia milango, fungulia malango na piga roho za utabishaji.
wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi,
Ninazihamisha kwa jina la Yesu. Akawe huru. Natangaza uhuru. Natangaza uhuru. Natangaza uhuru. Natangaza uhuru. Orabasha. Edekesakaya. Riposhata. Rikanda rabasaka. Asante Bwana.
wewe ni sababu,
Mwonekanie, bariki na gusa huduma yake. Gusa maisha yake, gusa binti wake.
wewe ni sababu,
Saidia, usimpite. Usimwache. Mwonekanie Bwana mabwana.
wewe ni sababu, ni sababu Yesu
Mzingire na wigo wako. Umesema katika Zakaria 2:5 utakuwa ukuta wa moto, ukafanyike kuwa ukuta wa moto na pisha kila tawala na mamlaka za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukamwonekanie Bwana.
wewe ni sababu,
Asante El Shaddai.
wewe ni sababu,
Asante Jehova Shammah. Asante Jehova Nisi.
wewe ni sababu Baba ya mimi
Muinue tena Bwana. Muinue hatua nyingine. Yesu mpiganie. Baba muonekanie.
wewe ni sababu Yesu, wewe ni sababu, sababu, wewe ni sababu
Mahali anapotamani kufika, hata akinieleza hata nieleza vizuri, lakini wewe peke yako ndio unajua. Asante Bwana. Rabashaka. Umenituma Kisota, kuna mtu umemwamini ya kwamba anafunguliwa.
ya mimi kuishi.
Muonekanie Bwana dada huyu.
Hey.
Gusa maisha yake, fungua vilivyofungwa, fungua malango na milango kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Wewe ni sababu,
Ubarikiwe uingiapo utokapo, zibarikiwe njia zako katika jina la Yesu.
wewe ni sababu. Mwache tu hapo, soge tu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu,
Yesu. Yesu.
wewe ni sababu.
Sijui ulinileta kwa ajili ya watu wangapi, lakini pengine ulinileta kwa ajili ya baba huyu.
Jesus.
Ni maombi yangu ukaguse moyo wake. Mahali alipochoka akasikia kuinuka tena. Ganga moyo. Ganga moyo. Ganga moyo. Ai akarabasaka. Rikandarabasheterebosika. Ribosiketerabakatai. Reposhakataka. Rekandarabasika. Gusa moyo wa baba huyu Bwana. Fungua milango. Amekuita kwa siku nyingi, amekuita kwa muda mrefu, majira yamefika. Baba, onekana juu ya maisha yake, muonekanie El Shaddai. Angaza Bwana Yesu, onyesha nuru yako, mpiganie Bwana, hata utakaomuona wakaulize imekuwaje, akasema ni Bwana wa majeshi. Baba, ukaonekane juu ya maisha yake, gusa maisha yake Bwana, katika jina la Yesu. Asante Yesu, gusa elimu yake, gusa masomo yake, ukasimame kama mtetezi, kama mtetezi, kama mtetezi, kama mtetezi, kama mtetezi, kama mtetezi. Gusa ubinti wake, gusa Bwana na huduma yake. Pigana nao wanaopigana naye, fungua milango hata asipopajua Bwana. Inua watu kwa ajili ya maisha yake. Thank you Holy Spirit. Mkuze viwango vya kihuduma, na vya kiutumishi. Muonekanie, usimwache, usimpungukie. Linda hatua zake, nyayo zake, aingiapo na atokapo. Funike ndani ya familia, mpe kibali kwenye huduma, mpe kibali kwa baba yake wa kiroho. Fungua malango mahali ambapo hajawahi kuona malango. Hii Jumapili ya leo tarehe 21 akawe na ushuhuda, akatoke na ushuhuda, akatoke na ushuhuda, akatoke na ushuhuda. Kiuchumi akatoke na ushuhuda, kihuduma akatoke na ushuhuda. Yesu, ninatabiri juu yake, uwepo wako ukasawazishe kila lililo gumu, kila milima iliyokuwepo ndani yake ikasawazishwe, na kila bonde likawekwe sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Yesu. Naomba nimalize na niwaage kwa kusema hivi. Yamkini yuko mtu mahali hapa, kuna namna amekuja kanisani alikuwa hawezi, au kuna hali alikuwa anajisikia ndani yake, na baada ya maombi kuna utofauti ameusikia. Sijui kama unanielewa. Yaani kama ulikuja mgonjwa na sasa hivi baada ya maombi umesikia ndani yako kuwa mzima, au ulikuja una hali fulani, una huzuni moyoni, na sasa hivi baada ya haya maombi umesikia kujengwa na kugangwa upya moyo. Njoo mshuhudie Mungu, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mbingu. Karibu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kunitumia kama ulivyokuwa umekusudia. Nasema asante. Inua wengine kwa ajili ya ufalme wako. Endelea kubariki hata mchungaji wa mahali hapa, bariki uongozi mzima. Ukaonekanie Bwana, gusa na watumishi mahali hapa, wasivunjike moyo, wakaendelea kuleta na wengine kwa Yesu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba katika jina la Yesu naamini. Amen.
Sema wewe, Mungu akubariki sana. Hebu simama mahali ulipo. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu Yesu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Ninaamini kuna kitu umepokea. Kuna jambo ambalo umelipokea kutoka kwa Mungu mchana wa leo. Ninaamini wengi tungekuja kushuhudia na kusema, lakini kwa sababu ya ile nguvu na uwepo wa Mungu, wengi mmepokea na tumepokea. Hebu nenda kafanyie kazi, utaenda kuona mkono wa Mungu. Ni Mungu aliyesema hapa, ni Mungu aliyenena hapa. Hatutakuwa wa kawaida. Na kweli leo ukiangalia muda wetu tumeenda sana, lakini ni kwa ajili ya Mungu. Na tunaomba kama mtatupa kibali kuwa mtumishi wa Mungu arudi tena kwa wakati mwingine, ninaamini tutampa nafasi nzuri zaidi. Haleluya! Kwa sababu ana vitu vingi. Haleluya! Wangapi wanasema rudi tena? Wangapi wanasema rudi tena? Pigie Yesu makofi, haleluya. Shangilie tena Yesu makofi, haleluya. Ninaamini Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Nenda, tutakupigia simu tena kwa wakati mwingine. Ninaamini utarudi tena na tena, ukija uje kwa kishindo kikubwa. Haleluya. Basi ninaomba wale vijana ambao wataondoka wamuone mtumishi, na kama kuna mtu anahitaji kumshirikisha mtu wa Mungu private, nimekwambia huyu ni dada wa madhabahuni. Tafadhali kidogo. Nimekwambia huyu ni dada wa wapi? Wa madhabahuni. Ukitaka kumshirikisha kitu private kwa ajili ya maombi, huyu ni dada wa madhabahuni. Hebu mshirikishe, halafu muombe pamoja, uone kama utabaki hapo ulipo. Haleluya. Kwa hiyo tumewaletea kifaa. Huyu ni kifaa cha Yesu, mshirikishe. Kwa hiyo mnaweza mkashirikiana kwamba Bwana, mimi ninapitia 1 2 3, kuna tunaomba tuombe. Huyu ni dada wa madhabahuni, mtaomba na hilo jambo hautaliona tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Basi tumefika mwisho wa ibada. Hebu tuimbe tenzi beti moja tu, Ile tenzi namba 158, beti mbili tu. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha, usiku kucha na mchana. Simama hapa, tunakuja tunamaliza tayari. Rafiki, tunapeana mikono. Haya, ninakumbuka Kalvari, lanitosha, lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Lanitosha, lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Nitaongozwa, nitaongozwa na Bwana usiku, usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaendelea, nitaendelea mbele pamoja naye milele, pendo lake ni hiari, Bwana Yesu wa Kalvari. Nitaongozwa, nitaongozwa na Bwana usiku, usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka, oh, ninakumbuka, ninakumbuka, sema ninakumbuka, ninakumbuka, sema ninakumbuka, ninakumbuka, sema ninakumbuka, ninakumbuka, sema ninakumbuka, ninakumbuka. Hebu mpigie Yesu makofi. Nyinyi watu wa vyombo nyinyi, msije kutafanya tukaanza ibada tena. Haleluya. Ongeza tena makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Tumefika.